Tuko sawa? Haya. Okay. What's up my people? Saidia maji kwanza. So Manu anza.
Good. Uweze anza.
Anzisha.
Kwani umetoka kupreach ama sauti ime?
Anzisha tu.
So guys, welcome to the Take On Podcast. I'm your host Manu. Na kama unavyoona leo ni Boys Club, wenye wase husemanga Boys Club.
Boys Club.
Hakuna wasichana leo, but hivyo ndo tumeanza na hapa ni kujibamba. Hapa ni kujibamba. Feel free to
Na hii club haina kinywaji. Si tusaidie na maji.
Lakini tunakunywa maji. But hapa ni kwa free. So guys, karibuni sana to the Take On Podcast. Nataka wase hapa wajiintroduce, tuanze kwanza na Sami. Juu tumekuwa na Sami hapa. Ndo tuende sasa kwa our guy on the far end. So Sami, introduce yourself.
Ati our guy.
Yes, hello.
Okay.
We relax, people umeambia watu ati sijui my people.
We
People wako wa gani?
Goja.
Kuwa mpole. Kwani umepona koo? Ngojea maji.
Amesikia akapona nini, sauti ikakuwa sawa.
Sawa.
Nice. Hello, I'm Sami. Nafurahia kuwa hapa. Nitaongea zaidi hapo mbele.
Wewe anakuaga tu hivyo.
Sawa.
Mi naitwa Victon. Nimekaa kaa nje lakini venye nimesikia kitu tunabonga leo kabidi lazima ni show up juu na juu mnaona hakuna ma females hapa. Mkisikia topic mtajua maybe why. Maybe wako affected na hiyo sana. But sitaongea saa hii, pia mimi nitaongea more hapo mbele. Thank you.
Aya, we koo yako imepona ama?
Yeah. Yeah guys, mi naitwa Muna ama Alan. Ama ukitaka unaweza nitapia kwako. I'm free.
I knew it. I knew it. I knew it.
Na pia mi ndaongea mengi hapo baadaye.
Okay. Kwanza wewe kuongea utaongea. Unajua unaongeanga hadi acha tu.
Hey. So nasema mi ndo noise maker huku.
Wewe ndio unajua utaongea sana hadi. Lakini ni sawa, unajua topic leo ni interesting. Tunaongelelea fake people.
Fake people.
Na najua hii topic tulikuwa tumeanza a while back, na tulikuwa na guest wetu.
Na feel tu tuanze tena sasa.
Tuanze sasa fresh, tufanye like a recap of what we talked about.
Tuanze sasa fresh.
Na hii topic fake people, as in it's a wide topic, as in kuna fake friends, kuna fake leaders, fake politicians, fake, as in tutaongelelea
Ni kwanza ukininyima pesa wewe ni fake friends.
Kuna hadi fake money.
Yeah?
fake.
Kuna hadi pesa bandia kama.
But hata afadhali unipe hiyo fake money badala kuwa fake friends.
Okay.
Na
Sija kupata but sawa.
but bedha kuna kitu wala nilikuwa nimeuliza, podcast iliisha, as in msee amekupe ume deni, uko na deni ya msee.
Hey, as in, we, wacha niwaambie.
Hata sasa, acha sasa waambie
Okay, kuna msee. Okay, juzi nikiwa mahali pengine nikioga na maji ya chumvi.
Oh, uko modest.
Yeah?
Okay, tumejua ulikuwa wapi.
Kwa maji ya chumvi, acha si kila mtu ajue.
Sawa, sawa.
So mimi nimepiga picha yangu safi, nikapost mtandao.
Sawa, okay.
Kuna mtu okay, niko na deni yako, lakini lazima unikumbushe tu na ukumbuke deni yako, lazima tu kwa comment.
Kwa comment.
Oh, ooh.
Wow.
As in tu lazima, okay, niko na deni yako sikatai, na niko Mombasa. Deni yako niko, lakini ya Mombasa nilikuwa nimepangia kwenda.
kwenda Mombasa.
Yeah.
Okay, okay.
Why, mbona mtu
Na ulikuwa umemwambia ile time utamlipa.
nimeshakwambia, okay, nimekwambia ndakupe pesa yako mwisho wa mwezi. Hata kama niko na pesa saa hii, ongojea mwisho wa mwezi pesa yako mbona unisumbue?
Okay, sawa. So according to you angekuambia tu na ile maneno yetu ukumbuke. Hiyo ingekuwa sawa.
Wachana na maneno yetu, we tulia. Ukiona nikipost picha, we tulia.
Aya, wacha niulize hivi. Wewe mtu angekuwa na deni yako, sawa, hata amekuambia. And then umuone ako mahali anaoga na maji ya chumvi ama ya sukari ama whatever iko ndani ya hiyo maji, kitu kama hydrogen, oxygen, whichever carries your water.
Minerals.
So akiwa hapo na wewe uone anafanya hizo vitu na nini, hauwezi ogopa ya Na akispend aingishe mkono kwa hii mfuko yenye iko na yangu. Unajua mkono pia zi uko sana sometime. Anapata, unakumbuka ile time nilikuwa naoga na maji ya nini ya ino? Yeah, hiyo ndio time nilitumia pesa yako. Ngojea next month, si utajam? Wewe huwezi fikiria
Nishakwambia ngoja next month. We tulia next month tu.
Okay.
Ngojea tu next.
Hiyo ni trick.
Nikikuja nikwambie okay sina pesa. Okay niko na pesa ya kwenda Mombasa. Yako ndo sina. Sawa?
We bro. Hey bro.
Si wote nikwambie tu ni
Kwani mtu asetlingi deni kwanza ama mi sijui? Wewe ukiona mi deni ya mtu hunisumbua. Kaa nishaikuwa na mi avoid.
Okay, hadi mimi nanisumbuanga.
Aye, nakusumbua unaenda kuoga na maji ya chumvi.
Lakini wacha kwanza nikaoge.
Huna pesa ya kulipa deni lakini uko na pesa ya kwenda kuoga na maji.
Juu nisha kupromise. Okay, nisha kupromise pesa yako ndakupe date 30, sawa? Leo ni date 3, unaniona Mombasa. Wacha nijibambe.
Okay, so kati ya wewe na yeye nani mtu fake?
Yeye ni fake.
Oh, yeye ndio fake.
Yeye ni fake friend in fact.
Okay. Sawa.
What?
Mbona unaniaibisha mbele ya social media?
What?
Mbele ya Wakenya. Unajua hiyo si mbele yangu na mimi na wewe, ni mbele ya Wakenya.
Alicomment kwa hiyo post yenye ulikuwa
Oh. Okay.
nyewe.
Ama alikuwa anataka nikipost ni deni bye.
Ndio maana nilikuwa nakwambia hata kama ungepost kama umemhide.
Mbona ni kuhide? Sasa
Ndo asifanye kitu kama hiyo sasa kucomment.
Sasa mbona ni kuhide? Ndio niite fake friend?
Ummute kwa hiyo post asione.
Why?
Ndo akuje kukuulizia deni.
Sasa ni mute alafu waseme nikiwa na pesa sitakangi aone status. Why mbona?
Lakini sasa hiyo ingekufanya fake person.
Sitaki kuwa fake friends.
Hiyo ni tricky. Pole.
Yenyewe hiyo ni tricky though.
Sasa hiyo ilikuwa last month ama ilikuwa mmemalizana deni ama mko?
Ilikuwa bado sijamalizana.
What is the status of your
Deni yake nimemwambia damlipa Januari.
Oh, sasa umepush.
Date 30 hapo. Hivyo ndo ilikuwa agreement.
Oh, hiyo ndio ilikuwa. Oh, okay.
Nilikuwa nimlipe last month. Lakini sasa last month nikapata niko na emergency ya kwenda Mombasa.
Okay. We.
So nikamwambia sasa hiyo last month nikamwambia deni yako ndakupe Januari
Januari.
Na hiyo emergency aliona.
Haya.
date 3 4 huko.
Na ujue unajikazia kwa watu wote wenye wanakusaidia na do hapa. So wewe ujue ukipea umse do, ujue atakuwa na emergency ya kuenda kuoga na maji ya chumvi na utapushiwa to next month 30th.
But sasa sio ngojea tu day yenye nilishakwambia ndakupe deni yako, ikifika ndakupe pesa yako.
Haya, ni sawa basi.
Lakini sasa mimi kenye nilikuwa nasema sasa si pesa ni yake. As in as long as uko na deni yake na mlikuja kwa agreement ya
Niko na deni yako lakini imaanishe niko na pesa yako.
kwani deni kwani unaweza lipisha let's say amekukopesha na pesa, si ndio? Kwani utamlipa na let's say gari?
Siwezi kulipa na gari, mbona nikulipe na gari? Si nimeshakwambia ndakupe deni yako.
Juu sasa umesema una
Sasa sina pesa yako, sawa? Niko na pesa yangu ya matumizi.
We, tufanye hivi, story ya do tutaongelelea. Juu wewe ni mgumu. Wewe sijui una manage aje pesa. Wewe. Wachana hiyo story.
As in tu niko na pesa yangu ya kwenda Mombasa. Sasa mbona ni wanasemanga first of all.
Huwezi lipa hiyo deni kwanza and then sasa uende Mombasa.
Acha niende Mombasa tu kwanza. Ujue opportunity itawahi toka tena siku gani?
Tutaongelelea financial management.
Ujue opportunity ya kwenda Mombasa itatoka siku gani tena?
Tutaongelelea.
Yeah, but ini make kwa bad friend. Bado tunaongeanga. I think ataona.
Na ataona tu.
Date 5 January next month, date 5 nakupe pesa yako.
Next year.
Au ukiweka next year inakaa mbali.
Itakaa mbali.
Hebu niwaulize, juu tunaongelelea fake people. Sami, tuambie, tuanze tu hapo hivyo. Wewe unaona mtu fake ni nani? Juu maybe tunafikiria different. Maybe wewe uko true sana venye ulifanya.
Mimi ni mtrue.
Sawa, haina shida.
I was honest to my body.
Niambieni mtu fake ni nani? Ama beshte fake. What is your definition ya a fake person or a fake friend?
Oh, ni mimi?
Ni wewe. Ni wewe fake person? Ama unasema mimi sijui.
Na hujasema mtu.
Sijasema mtu.
Aha, hiyo term ni kubwa na unapata kila mtu ako na view yake yenye iko different depending na experience yenye mtu amepitia, but generally a fake person ni mtu mwenye anashindwa kuishi kwa zile standards amekupatia ama amejiwekea standards alafu anashindwa kuzifikia. Mi kwangu naweza ziterm kama that's a fake person, yani mtu mwenye ana present something different from venye alijipresent jana, yani kila siku ni kama anabadilika na vitu kama hizo, ni mtu fake.
Kinyonga.
Na sana sana ni mtu mwenye ana identity, hajajifahamu, hajajijua.
Watu wengi wenye hawajajijua watapost kama fake. Juu sasa leo ako hivi, leo juu ako na wewe kuna vile ana behave. Akiwa na Alan kuna vile ana behave, akiwa na Manu kuna vile ana behave. Yani sisi wote watatu tuko na three different things tunaweza sema kunihusu. Wewe ni mtu fake. Yani story yangu yezi, ukisema story yangu ita align na vile anasema yangu.
Oh.
Ati ule kijana ni mwizi. Kijana wa kanisa.
Hivyo sasa. Kuna maana namjua ni wa kanisa, kuna maana namjua ni wa hivyo. Yani anashindwa kuishi maisha yake kukua yeye. Yani si hata kwa yeye, hata hiyo kwa yeye hayuko. Yani huyu mtu hata ni kama Hata nikisema kinyonga nakuwa namhurumia.
Akuagi.
Kuna tu kijina.
Tuseme basi Kijagwa, kigeugeu.
Kigeugeu, yani hata kigeugeu tunamhurumia. Tutafute tu
We, by the way, sina noma na mtu.
Tu, yani yes, ni mtu mwenyewe ana set but anashindwa ku live to the standards amejisetia. Mimi naweza kukopesha. Hata sitakukopesha anakudai before date.
Bas, by that true.
Bana, your example is very current.
Umesema anakudai before your day.
Anakudai before date sababu ana feel ako insecure of anything.
Yeah, we tulia, tulia.
Okay.
So to me that mimi naweza nasema watu wengi wako hivyo ni watu wako fake.
Bas, kwa hivyo hadi huyo mwenye alinikopesha ni fake friends.
Ni watu wako fake.
Interesting.
Wewe tu kwa wewe tujue wewe ni mchoyo, usinipee kwa sababu unataka kuprove a point. Juu pia siku hizi unapata watu wanataka kuprove point. Kuprove points that does not make you real. Ina kumake too fake.
We, hebu rudia hii. Kuprove point does not make you real.
Prove a point.
Yeah.
True.
Wow.
Na nimesema wenye wako hapa, sisemi hao ndio wana prove point. Hatusemi, tunasema tu, yani, you know, okay, but okay, hiyo ni interesting. Hiyo, so huyo ndio mtu fake according to wewe.
Yeah, according to me naangalia naona because fake, hey, it's a big word.
Okay.
But hivyo ndo naweza iweka.
Okay.
Ni mtoto anashindwa kulive according to the standards amejisetia mwenyewe.
Yeah.
Ni mtu amejisetia na bado naanguka.
Okay. Ni sawa. Hatutaji. Okay, sawa. Manu, watu fake, Manu.
I don't support Manchester United.
Okay. Nilijua tu.
Anyway, fake person as in ni ule mse mwenye anatry kukuwa na personality ingine around you na somebody who's not real. Nika opposite of real is fake. So mse tu fake ni mse, let's say for example a friend, mse mwenye anasema is there for you, but sasa
Hey. Mwanaume ama msichana?
Hey bro.
okay, sasa hapo
Nimeuliza, acha tu It's there for you.
Panel iko na nani? Mbona unaleta enda huko?
niliacha
Amesema it's there for you.
I think niliacha ukingojea maji kwani
Amekauka hadi brain.
but like a friend, acha tutumie madem juu madem wanakuanga hivyo that close.
Yeah.
Wasichana unapata msichana na anakuwa friend na msichana mwingine, but sasa akiwa around her unapata ati anasema, "Ah, I'm there for you," nini, wanajibamba, lakini akienda to another person anamwongelelea, anambackbite, as in si hiyo naweza tampia kwa fake person. Hivyo tu. Mse tu mwenye personality, mwenye akona a different personality towards another person, na let's say around Muna ako hivi but around wewe ako different, venye tu Sami amesema, that's a fake person. Yeah, na kuna categories mingi: fake friends, fake leaders, leaders mwenye atasema he will deliver.
Fake relationship.
There's a okay, tunaongelelea people.
Oh.
So
Si hadi relationship ni people.
tutakuja kwa na unapendanga hii topic ya relationship, tutafika tu hapo.
Ama fake dating. Juu iliniumiza.
Haina, tutafika hapo. Let's say kama leaders,
Ilinisambaratisha.
kama fake leader ni a leader mwenye anasema ati atafanya hivi, atafanya hivi, mkinichagua tutafanya hivi, but akiingia, akichaguliwa hafanyi, hadeliver.
Mko na yeye elections, alafu after hiyo anajitenga.
Hiyo ni after elections amumuoni, barabara imeharibika lakini haonekani. So mi naweza term that as being a fake person. Yeah.
Na niliwaambia mnichague, kakata.
Okay.
So president.
Sasa tungekuwa holiday.
Yeah.
But kuna kitu umesema though inakuanga ukweli. I don't know why. I wish wangekuwa hapa watujibu hiyo swali. Madem na ubeshte inakuanga ngumu. Nishaisikia madem wengi sana wakisema afadhali mikuwe beshte na boy ama maboy kuliko madem.
Yeah.
Sijui kuna kuanga na sumu gani inakuanga huko ndani.
I can tell you something. Kwa hiyo.
Aya, tell me something kwa hiyo.
Tungekuwa na mic.
Angetuelezea vizuri.
Tungekuwa sonko. So tell me something about
So let me tell you something. Kwa sababu mademu hawezi kuwa mabeste na dem.
Oh, that is the reason why.
Yeah. But Mike angekuwa hapa, angetuambia, angefafanua fiti.
Okay. Okay. Hiyo I think kila mtu kwa studio amefloat.
Unajua, so unajua
Watu kila mtu amefloat hapa wako like, huyu jamaa anaongea nini? Huyu jamaa anabonga nini?
Hujaelewa?
Hakuna mtu ameelewa.
Namaanisha juu ako na za
Oh. Okay.
Bado sijaelewa.
Okay.
azina, hujaelewa?
Akona?
Si umwambie.
Wachana nayo, wachana nayo. So that is
Wasema kama hujaelewa, hujaelewa.
Acha ipite tu hivyo.
so kuna kwanga na hiyo, lakini pia tusiongee hao sana juu I'm sure pia wangekuwa hapa wangesema. Unaona venye umesema sometimes sijui madem fake na sijui nini. Kuna time fulani pia inakuanga nini?
Angesema.
Mademu anasema pia kuna wanaume wanakuanga fake.
Sana.
Wakisema design yenye, unaona for example kuna mtu mwenye ati for example unaenda kuongelesha dem, sijui unamwambia nini ama nini. Kuna mademu watasema kuna wanaume wanakuanga very fake.
Sana.
Utadanganya mtu niko na gari, hata hii nyumba tumekuja na nini. Wewe umeenda umeitisha mabeste. Okay, for example, kasa sio example, ni kitu inaweza happen. Ala naende date, kuja kuombe shati, suti, akuombe gari yako, mimi aniombe sijui viatu, alafu aende aflaunt sijui nini nini nini, ndio dem aingie nini?
Viatu. Box.
Box.
Aingie box. Akishaingia amefunga na nini. So pia wanaume kuna mahali pia ka fakeness, although I don't know
But unajua hiyo iko kwa jinsi ya wanaume tu.
jinsi ya wanaume to be fake
Iko tu as in tu, si to be fake kwa kila mahali.
Inakuanga tu.
Hiyo sector sasa ya ku election, that election period.
Or campaign, wakati wa campaign.
Oh, si election, wakati wa hiyo campaign.
Campaign.
Lazima tu as in tu. Okay, siwezi kuambia tu naishi kwa nyumba ya matope, uongo mbaya. Mbona nikufuru, nikudanganye, nikwambie ukweli.
So basi wacha niulize, hata tusiangalie watu wengine, tuanzie tu hapa. Wewe kuna time ushai feel umekuwa a fake person?
Mbaya. But kwa msichana.
Because kama ni for example tukisema kama ni campaign, hata wacha tuache hata relationship ama nini. Maybe kuna deal hata ulikuwa unataka kuchapa na msee ya biashara, ukaulizwa unaweza ni supply kalamu 200. Wewe mbele nyuma unajua zile nyingi ushai supply ni 40. Lakini unapiga hivyo. Hata hiyo biashara unajua hata kuna nani nini nini.
Yeah.
Huyu msee anaona hadi venye umekuja.
200.
Mimi kuna wasee, wacha nikwambie, kuna msee aliniambia akienda interview, okay, mtaniambia kama ni fake kama ni ukweli.
200, 200 ni kidogo.
Akiendanga interview, anaendanga kwanza ana hire gari. Sawa? Ukiambiwa kuna hii date tunakuja kukufanyia sijui interview ama nini, anauliza kuna parking. Ndio wajue hamdeal na mtu mchache. Then ana make sure ameenda amehire gari ama aitisha best yake, anakuja kwanza anaipark, amedunga suti, amefanya nini. Ni msee tu mnakaa tunaye pale mtaani. But yeye anasema ni presentation, anasema ni campaign.
Ni presentation by the
Venye watu wanakubeba. Kuna watu wanasema dress how you want to be addressed.
Yeah.
Is that fake? Ndio nauliza wewe ushaifanya kitu ukafeel later on enyewe hapo it's not me.
Bedha nishaifanya.
Aya, tuanzie hapo, tuambie wewe zako zinakaa nyingi.
Yangu lakini msicheke. Okay, ilikuwa ya mzae wangu. Okay, so after form 4 alitaka sana nifanye driving. So akanipeleka, nikaona, alafu akakuja akanipe school fees.
Ati?
So sahii anajua niko na DL.
Walai. No, before this alikuwa anajua.
Oh, before this.
Sahi anajua something.
Director hapo unaweza kata.
Sahi anajua something different.
We?
Yeah, so hey, I think hiyo ilikuwanga, I think sijui ilikuwa fake ama ilikuwa nini.
So juu hata kwa description zenyu nyinyi wote sijasikia mtu akisema mtu fake ni mtu anadanganya. Juu
Mse anadanganya.
Mtu anadanganya.
By the way, mse anadanganya ni mse fake tu sana.
kwani si ndio?
Then si kila
Huyo ni fake zaidi.
Ama Sami
Mse anadanganya ni fake zaidi.
so then kila mtu ni mtu fake basi.
ako na other things to say.
Juu kila mtu
Yeah?
Ndio nimesema tujianzie na
udanganya tu.
But mse, wewe unajua mse anadanganya anaweza kuua.
sisi.
Unajua mse mwongo anaweza kuua.
Oh, kuna extent ya kudanganya. Unajua?
Kuna ile extent ya kudanganya.
Kwa hivyo kuna levels of being fake. Unaona mahali tunaenda? Kuna fake 1, kuna fake 4.
We are moving well.
Ni tu venye kwa relationship kuna
So kuna permissible fakeness na kuna ile intolerable.
We?
sijakuelewa.
Permissive.
Ama what are you saying?
Okay, unaweza ongea English, hatusemi French.
No, Ndio nasema jiangalie. Juu hata mimi tumeanza hivyo nikajiuliza. Na juu tunasema fake, hata mimi Manu, wewe ushaikuwa fake?
Kuna ile fake hapa.
Kwanza hiyo ya kudanganya, juu ukidanganya lazima uta attest to that lie. As in itafika point maybe kama unataka unadanganya and then maybe ipatikane, lazima udanganye tena times two. Unaona sasa maybe kuna hizo inalingana na level, inalingana unadanganya aje.
Inalingana ni uongo gani tena una apply. So unaona?
Yenye unajua unaweza danganya na uget away with it. Ile yenye unadanganya tu, kwani for example kama hapa pale venye tunafanya kazi hapa, uulizwe, let's say for example TV ende off ama kitu ichezwe wrong, uulizwe, ulikuwa hapa hizi vitu zikihappen, useme hapana na ulikuwa hapo. Unajua unaweza get away with it, but pia huwezi get away with it because of CCTV.
But kuna
But sasa kuna hizo levels za uongo.
Kuna levels za uongo. Unaona kama venye kwa beach kuna kuanga.
But kama
Before kuwe deep sana, kuna hii yenye iko juu juu kiasi.
Kuna shallow.
Alafu tena kuna hii yenye iko juu kiasi, alafu kuna yenye iko juu. So kuna hii uongo ya hapa juu juu, unaona hii yenye ya chumvi. Unaona hii uongo ya chumvi tu.
Sawa buda, ulienda huko. Sasa tutashinda tukirevisit story ya nini? Si ni sawa? Okay, sawa, kuna hiyo. Okay, sawa.
Natry kukufanya understand.
Okay, sawa.
Unaona? Ama tuseme tu ukiwa Mombasa. Okay, unaona? Kuna time, kuna hii uongo yenye, kuna hii uongo ina happeningi. Nimeisahau, but tukirudi tunaweza kuambia.
Hiyo ni uongo, you are a fake person.
Utakumbuka. Hiyo sasa ni uongo sasa.
Anyway, Sami kuna kitu alikuwa anasema, wewe kwenda huko.
But hii yangu si ya ndani.
Ni ya nje.
Okay, fake, lie, kuna lie, kuna fake, kuna deception, kuna kufantasize.
Okay.
Hadi Fanta.
Kufanto.
Fantasies.
Yeah.
Yeah, watu wanaishi kwa fantasies.
Ukweli.
Watu Fanta.
Na vitu kama hizo. Lakini sasa kuna fake.
Fanta orange.
Mtu fake sana sana tusemee, huu ni mtu anachukua maisha ya mtu. Acha tuiweke hivyo. Ama anachukua ni imposter in a way. Ni imposter, yani anything anafanya hakuna uyeye hapo kabisa.
Okay, okay.
So na kama Manu amesema kuna lie you can get away with, unapata hiyo inamuaffect yeye peke yake because alikuwa anataka kujitoa kwa situation fulani. Hiyo haimterm fake. Hapo ukiangalia kuna enyewe situation angeweza kusema yeye nilikuwa, because alikuwa anaogopa consequences na venye zitakuja. Na lakini mtu fake ni mwenye sasa atakuja kama kulikuwa na lawyer fulani, unapata alikaa kwa hizi makoti siku kadhaa akifanya everything, amenini makesi na kila kitu, but ame fake documents.
Nimekumbuka huo boys. Nimekumbuka huo kijana.
Yani hata ni kama hata haja graduate, alichukua tu documents za mtu na amekuwa akizitumia until akajulika. He was doing a good job, but in real sense yote tuitam kama fake kwa sababu documents zilikuwa zake. Unaona? But he was a lawyer, he was a good, in fact tunaambiwa kuna kesi mingi alishinda. So hata tashwishi ilikuwa should we go back revisit those cases because mtu alimrepresent ni mtu according to nini za Kenya he is not qualified, he is legit.
Sio legit.
Lakini unapata hata akirevisit hizo kesi alizishinda.
Ukweli.
So hiyo haimtoi, haimfanyi less a lawyer simply because alikuwa na fake documents, but alipresent kesi vizuri. So mtu fake tuseme ni kama imposter. Mtu imposter, yani si ati mtu anadanganya, mtu anadanganya anaweza kosa kuwa si fake, anaweza kuwa ni mreal, ni vile tu kwa hiyo situation amefanya nini? Kudanganya. Unakumbuka kama Abraham, acha tuende kwa Bible. Akauliza huyu ni mke wako? Ati hapana, huyu ni dada yangu. Na kila kitu, alafu usiku king akafuata huyu dada yake. Alafu ndio Mungu anatokea anamwambia wewe huyu ni bibi ya yule.
Very good example. Sasa wacha niwaulize, kuna situation na I think kila mtu ashaikuwa hapo. Unajipatanga place yenye ni noma, sio ni lazima ufake. Yani ni
Lazima
By the si uongo.
okay.
udanganye.
Ucheze kivingine. Mtu amejipata kwa maandamano. Walai. Wewe umejipata uko huko hivyo. Watu mlikuwa nao wanarusha mawe sijui nini wanafanya nini. Wewe ile time yenye umeshika unaenda kurusha, ndio karao anakuja
Ndio unapatikana. Wacha hata maandamano.
anakushika.
Wewe hujaiiba.
Ama sijui nini. You have to
Wewe hujaiiba.
Ulichukua alafu later kupatikana tumeiba.
Hata sio hivyo, hujaiiba. So hii day one unataka kuiba, unapatikana.
Unaona, so inabaki kuna situations zingine zenye msee anajitoa ama unaingia room yenye wasee wana and I don't know why kuna msee alikuwa anasema I don't know why we do that. For example, unaweza itwa party fulani, si ndio? Umeingia, Then ukiingia tu hivi unapata watu wanasema, "Hey, I am a lawyer, I am a doctor, I am a nini." Inafika kwako. For some reason you feel a need to say, hata mi niko engineering, tuko course sijui gani tunafanya, unaona hii barabara ilitenge. I don't know why inafikanga hapo watu wanafanya. There are sometimes maybe hata kutopenda kwako, sijui kama ni pressure inafanyanga watu sometimes wakuwe hivyo.
Yeah, pressure.
Una feel like as if I have to do that. Ama place ingine pia on the inverse, unafika place wewe umesoma, umefanya sijui nini, but unaenda unasikia wasee ati, "Ah, mi jana hata sikukula, mi jana hata sio nini."
Nishaidanganya msichana mwingine mimi ni daktari.
Wewe saa hizo umetoka kuna deal ya 5M. Uko like, unaulizwa, "Na wewe siku yako imekuwa aje?" Uko like, "Hata yangu imekuwa mbaya, nimebishana na madonda." You cannot share.
Hata sio hivyo, sio hivyo.
Inakuwa
Inakwanga ni ile, hujakula jana? Afadhali wewe bro. Mi siku tatu.
Exactly. Unaona, so unajipata sometimes unafanya vitu nikaa inakufanya ukuwe fake, but we sio fake. So I don't know hiyo tutaita aje.
Yeah, sasa hiyo tuseme hiyo ni lie, na iko kwa huyu upande wa deception.
I think
Fake ni tuseme kama kwa maandamano, mimi am protesting against, tuseme wewe ndio leader, sikutaki. Watu wana protest against you. Mimi ni beste yako. So unanituma nikajifanye nikaingia kwa hiyo maandamano so that I can gather intel.
Oh, hata okay, very good.
Yeah.
Tuseme magoons.
Yeah, magoons. So unaona, au ni fake.
Kawe ni goon, we ni fake kwanza, tuanzie hapo.
Goons ni fake au ni fake.
Najua mnatuona.
But kuna mtu kwa maandamano akishikwa ataanza kujitetea na vitu zingine, imaanisha yeye alikuwa bedhe hata kuulida. Ni sasa ameshikwa na kujitoa anasema hata mimi nampenda, unaona, so anaanza kujitetea.
Okay, ukweli.
But in real sense yeye akiulizwa, yani the reality ni hataki huyo mtu, lakini sasa kuna mwenye amekuwa hired ajifanye ndio maybe I got the intel na vitu kama hizo, na kuna sera maybe wanataka kuuza. So a fake person ni mtu mwenye ni imposter. That's why nikasema imposter.
Nimekupata.
Kama kwa hizi ma relationships unapata kama kuna mama mwingine alikuwa analia siku nyingine pale Kayole Junction. Amekuja kujua pastor mume yake ni pastor, na kumbe amekuja kujua mume yake ana ndaitumiaje lugha sanifu?
Kuna amekuwa
Ako kwa hii kikundi, ako kwa chama. Lakini ako naye kama mke.
Kwa chama, kwa chama ya wamama.
Oh, ni backbencher.
Yani backbench.
Hey!
Asi ni sawa.
Yani backbencher.
Tume ni lugha nini?
Na ni pastor.
So unaona, wameishi na yeye 22 years.
lugha sanifu.
Wako na watoto. Na sasa unashindwa gai. Alafu ndo sasa unakuja unapata ati wale vijana wote alikuwa anasema na sponsor analeta kwa nyumba walikuwa ni wake pia.
Walai.
Na wewe kama mama umekuwa hapo una support mtumishi wa Mungu, ako na roho ya kupeana, ako na
Walai.
Hallelujah.
kila kitu.
Huko nyuma ni sambaza tu.
Huko nyuma ni sambaza. So unasikia hata anaenda kwa mlima na those boys. Ati una na driving nini nini nini.
Mlima.
Ndio sasa unakuja na gather, imagine 22 years mmekuwa mkiishi a lie.
Kai. Hiyo ni noma. Hiyo ni noma.
Unaona? So huyu mtu ni fake.
Wow.
Huyu mtu ni fake.
Hiyo.
Unaona? Yeah, so mtu kama huyu ndo sasa naweza muita mfake kwa sababu ali fake life, aka fake. Yeye ni front bencher. Kuna kitu kama hiyo. Na kumbe ni back bencher.
Ukweli.
Wow.
Yeah, so huyo ndio mtu fake, ni
Ukweli. Wow.
Kuna categories za
imposter. Ni
Nimekuget.
kukuwa fake
imposter.
Na
Hiyo ni noma.
huku nchi.
umesema hapo kufake life. Is it bad mse kufake life? As in hii kufake life, wachana hiyo ya backbencher.
As in,
Sawa.
Kuna ingine.
Kufake life as in venye tu ulikuwa unasema ile yenye okay umepata na manzi, si ndio? Na juu nataka kumfurahisha na kuja Manu ananiomba suti ndo aende amfurahishe. Sio ni kufake life. Ni mbaya hiyo.
Yeah.
Ni
It is.
No, utapata hiyo utaifanya but utaenda sana. Like mtu mfake ataenda sana, ataifanya milele hadi ile siku ataoana. Juu sababu kuna kitu anataka, kuna kitu ukichunguza sana huyu hata yuko after love ama relationship, yeye kuna kitu ako anaitaka from this lady, maybe sex, maybe hizo vitu zingine, na kishazipata ai atamwachanisha aende kuishi maisha yake.
Sasa mi opinion yangu inakuanga, na ndio mi husema poleni kama mtanipiga nipigeni, mtanipeleka wapi?
Nisaidie na kiboko.
Mi husema unaona vitu kaa, na nitaingililia madem juu wako hapa, but mi hawako hapa, but nawasaidianga tu. Unaona vitu ka I'm not against any industry ama nini, but hizi vitu za sijui botox na sijui kujiongeza sijui ma plastic surgery na sijui makeup, they are not bad, but I'm saying, I'm answering your question. The problem with kufanya hiyo na kuenda maybe for a date umeomba hizo vitu na nini na nini, if you're not clear na huyo mtu on the very first day that hii sio kukudanganya, ni effort nimeweka juu nilikuwa napatana na wewe and I value you, na pia sitaki kuona uone ni kama nakuchukulia ndogo, ni effort nimeweka. I'm not usually like this, but juu tulikuwa tunakuja ni nini, nimeona nijitume kidogo.
Yeah.
The problem with kufanya hivyo Na kutuambia mtu is that they might fall in love with the fake version.
By the si
Once unakuja kuintroducia msee the real one, anakuambia sitaki your real,
Same to me.
Nataka you fake.
Same to me.
Nataka
maintain hii fake. Na hiyo ndio unapatanga maboy wanaenda wanapigana tisa sijui nini. Now you start doing things contrary to what you usually do to maintain the fake life that umeonyesha mtu you have, so that they continue loving the fake you, because the real you hawataki.
Mi nishaikuwa in love na plastic.
Mimi nilifall in love na hii. The same na madem na makeup. Ushaisikia mwanaume anasema nililala na mtu mwenye niliamka na yeye nikaa niliswichiwa. Juu dem amekuzoesha hivi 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 hivi.
I know that true story. Makeup.
Mi nishaikuwa in love na plastic.
Ulipenda mannequin?
Eh? Kumbe alikuwa mfanya surgery. Sikuwa nimejua, ndugu zangu.
Wow, unaona sasa ndio hiyo. Those are the effects of fake things.
Alafu unajua plastic unajuanga. Aiya, usiniulize aje.
Fall love na plastic.
Ulikaribisha kwa moto ikamelt.
Tulikuwa tunaota moto, unaona tu hey, hey, hey. Mbona hii place ni moto hivi sana?
Inayeyuka. Yeah. So kuna hiyo. Na okay, hiyo example yako ni poa sana ya backbench yenye umesema. Another example ya wasee wanakuanga fake, na hii I think we can all attest to. Okay, sisemi yako ilikuwa fake, but wenzako wanakuanga hivyo. Mtu akona okoa, akona hajakula siku 3, hajafanya sijui nini, but picha yenye alienda Diani last year anapiga filter ingine anawaambia guys living the good life sijui nini nini.
Living the life.
Bidhaa watu wa ma
Ni nini inawasumbuanga guys kwa mtandao?
Eh?
Why do you lie?
status, ma stories.
Why are you living a life?
As in, si lazima, by the way, si lazima upost. Niangalia.
Na sio lazima ukuwe hivyo fake.
Si lazima upost. Niangalia, mimi nilipost tu picha moja, moja tu.
Kuna watu nasikianga wakisema jina inakuwa kubwa kuliko mfuko, ama mfuko inakuwa kubwa.
Bas.
Ushaisikia kitu kama hiyo?
Jina inakuwa kubwa kuliko mfuko.
And then umezoesha watu. I don't know why. Kuna watu unaendanga unafika ni kama wewe ni celeb. Umezoesha watu haupandangi matatu. Ile day mtu atapatana na wewe kwa matatu atakuwa like, you are lying.
Budarada.
Kuna kitu sina kuonanga kwa malimo, kwa mandege na
Eh?
Watu wanapost wakiwa club nini.
nini na nini. Exactly, sijui mnafanya nini. Semeni tu kama jamaa wetu hapa, mimi hii club ni ya maji. Mkiniona kwa club na kunywa maji. Sikunywangi vitu zingi.
Maji tu. Eh.
Hapo ndio na feel.
Mwingine anaenda anapiga tu picha Serena Hotel na ameenda kuomba maji ya kunywa.
Exactly.
Surely, surely.
Exactly.
Kwanza siku
Sio poa.
Ati having good time na ni maji ndo.
hizi sahii, kwanza sahii siku hizi ati venye ati wasee ati sijui wana snap, Snapchat, sijui watu wanatumia na snap, sijui streaks, sijui what, sijui kama umesikia ati au unapita hapo Ole Sereni ati una snap ati niko Ole Sereni sahii, nakumbuka unapita tu
Alafu na
You know, people are abusing. Me ukiniuliza, people are abusing photos.
fake.
Photos are supposed to be, wanasemanga a picture is worth 1,000 words, si ndio? Now kitambo, time za kitambo zenye picha zilikuwa kwa album na nini, mulikuwa ile moment yenye sijui ni mtu amegraduate ama sijui ndio anaenda Nairobi amefunga virago. Mnataka kukumbuka hiyo siku ndio mnapiga na inawekwa hapo. Hiyo unaweza ambiwa exactly 1965 baba yako akiwa sijui nini nini, hii picha ilichukuliwa.
Ama Christmas. Eh. Alafu sasa kuna ule storyteller.
Hadi picha ziko na picha ziko na story hapo nyuma. Hata picha zilikuwa zinaandikwa hapo nyuma, imeandikwa sijui nini.
Eh. Hata ilikuwa, in fact hiyo album ilikuwa chini ya meza. So ya mgeni akikuja
Exactly. Anakuja anaonyeshwa.
Ana
Sasa siku hizi any moment is a photo moment. Hata picha hazina meaning, like they have zime lose meaning kabisa.
They've lacked meaning.
What are they capturing?
By the
Kama unaweza toka kwa nyumba ukiwa umevaa nguo, hadi kuna okay, na again sina shida na industry yote, hadi kuna photoshoots. Unaona tu Sunday msee ametokea, sister umevaa vizuri, tupige picha. For what? Uko na picha kaa thao. Mimi najua mademo uko na picha kaa thao. Simu imejaa tu mapicha. Ni za why?
Mi simu yangu iko na tu picha moja. Na ni yenye kwa wallpaper yangu. Na ni ya Mombasa tu, na sisemi nilikuwa Mombasa, nasema tu.
If it is not a profession, I don't see why you're doing it.
Ala niko shoko na picha moja.
Niko na tu picha moja ya Mombasa peke yake.
I don't see why you're doing it if it is not a profession.
No.
Na hiyo ndio unakaanga kidogo kidogo, and I'm glad they are not here juu wangenipiga.
By the sana.
Unasikia dem ako like, nataka nani feel sijui aje, acha ni post hii picha na sijui nani.
Bas.
Ama hata wewe unataka wase wajue una ball na hauna, ndio upige picha ya last week ukikula kuku sijui wapi.
Eh? Ati
Ati hii picha wacha nichukue tutatesa nayo.
Picha ama picha ya months ago. Picha ya months ago.
Mnatesa wae?
Teseka.
Mnatesea?
Juu nateseka.
kuna mse
Unateseka.
Nasema tu tesa ni juu nateseka. Mimi sasa defense watu watese. Kutesa ni kuteseka, ni achana tu nayo.
ama I think hiyo inakujanga ile situation yenye nishaikuwa na manzi fulani. So
Ni sawa, si idea zako
Kwa na manzi fulani.
tulia nikupe story. Tulia nikupe story.
haina shida. Sawa.
Nishaikuwa na manzi fulani, tukaachana. Sawa. So akaanza kupost picha, as in anataka kunionyesha venye anaishi fiti hata bila mimi.
Kuna hiyo.
So kumbe kuna picha nyingine mimi ndo nilimpiganga.
Oh wow. Pia hiyo anataka kukuonyesha venye ako sawa.
Kuonyesha sasa.
Akapost
Wow.
Yeah.
having lunch.
Ndio ulikuwa
Na mlikuwa
Na mimi ndo nilipigana na hiyo lunch, mimi ndo nilinunuanga. Ilibidi ni comment nimwambie okay, siko baba, but hii lunch mimi ndo nilinunuanga na hii si ya juzi.
Wow.
Na hii si ya juzi. So hata hapo tu alikuwa tu anaonyesha
As in pia, as in wasa wanapiganga picha kutumia as in either kufilisha msee, msee amewachana, ama kutry kujiweka place yenye bado hajafika. No.
Unataka kuonyesha wasi uko level fulani.
As in, kama kuna time nikiwa Mombasa.
Ya Mombasa umereference sana hiyo.
Okay, sorry basi. Kuna time nikiwa Diani hapa tu.
Okay.
Kwa hoteli fulani tulikuwa tumechill, tulikuwa na meeting. So tumechill, tuna have meeting. So kidogo tunaona maboys wameingia kwa hoteli. Walikuwa maboys wa tatu wa nne. Wakaoda plate moja ya food. Najua maboys, hii chakula, msee anakaa chini, anapigwa picha akiwa na food, alafu anatoka, mwingine anakuja anakaa anapigwa picha akiwa na food.
Wow.
Anatoka, mwingine tukashindwa what nini. Kidogo msee anakuja ndo anatesa nazo kwa mtandao. Nasema Plate moja ndo tulikuwa tunasema maboys wenye wako hapa nje, wale wenye wanaonanga hizi vitu wana msee, unajua kuna msee ataona kitu kama hiyo ashindwe, wait a minute, na mimi mbona life yangu iko hivi?
Ilikuwa plate moja.
Kweli.
Unaona?
Ina affect.
Unapata msee amejinyonga juu ati ameona ule msee ati mimi nimejinyonga, sio mimi, siwezi. Haina venye maisha ni tamu. Nimekuwa Mombasa juzi.
Hii Mombasa.
Utapata msee anajinyonga juu ameona Victor, sawa, akiwa na gari. Bro, juu hiyo gari amehaya.
Ukweli.
Ana gari. Oh, sorry.
Ukweli.
Sijasema una, but hauna.
Ningekuwa nao siwezi waambia.
Unacheki? Ana gari ni kuhaya mehaya. Lakini we sasa juu umeona ile pressure iko pale.
Hizo ni effects za how fake things and fake lives watu wanaishi zinaweza affect watu.
Mbaya.
And again for the fifth time, sina shida na industry yoyote, but kuna msee alikuwa anasema no, ni ukweli, cause the essence of fakeness ni huko ndo imeanza. All these people, kwa kuna watu wameaffectiwa, and now man, it's unfortunate hawako hapa. Unaona hizi very many items, kuna msee alikuwa ananiambia ukitaka vitu ziuze, target audience yako ikuwe madem, because madem watadanganywa na vitu nyingi fake sana. A lot of the people we see on the internet ama sijui wapi wakitumia products zinatoa stretch marks, zinafanya smooth ya skin yako ikuwe smooth, sijui. They don't really do that.
Na ni uongo.
But because they have a following, you get, na wanaweza fikia watu wengi, a company is going to say let me use you as an ambassador tusaidie tuuze hizi vitu. Most of those people don't use those things. Wacha nitumie example hata ya football na nini. Utapata msee fulani juu wewe ni interview akasongesha akasema mimi ni wa maji. Na hizo shares zikaenda chini za hiyo kampuni. I'm not going to kaa, watu wa bolo wanajua ni nini nasema. So hiyo fakeness, na ndio nasema siingilili industry yoyote, but pia social media na nini imetumika sana kupush hiyo fakeness na fake nini, na watu wanaenda hapo wakiwa na either ni kujinyonga, either wanakuwa depressed ama nini. And you're not aware hizo vitu zenye you're stressed about, they are not real. Hao watu wenye unaona wakitumia they are not real.
Ni fake.
At the end of the day, we kuwa sawa na penye uko na mahali uko. It is good to strive to want to do better and to get more, but usijinyonge ama usipate stress juu unaona mtu mwingine. Journey yako ni yako, yake ni yake. Kama amefika mbele yako ni sawa. Mungu mwenye anafikishanga huyo ama alimfikisha, pia wewe atakufikisha.
Ndo atakufikisha tu.
So relax. Relax.
Yeah, ndo tulianza tukisema shida ni self esteem na watu identity hawana.
Ukweli. Ukweli.
Juu siku hizi you can kila mtu ako na simu juu nilipa polepole.
Exactly. Why? But why?
Unapata mtoto ako na simu ya macho 4.
Simu ya macho 4 ni gani?
Simu iko na kamera 4.
Oh, macho.
Hizi ni kamera. So iko na 1 2 3 4. So unapata ni mtoto hata hajamaliza shule.
Ukweli.
Akitoa simu mbele yako unasikia kulia. Juu wewe una feature yako. But hii yote ni lipa pole pole because kuna point ajaribu kuprove. Siku hizi hata the funniest thing, hadi TV kuna lipa pole pole, viti kuna lipa pole pole, kila kitu ya nyumba. Yaani mtu anaweza kuwa na nyumba tamu lakini alipianga vitu pole pole.
Pole pole, wow.
Pole pole.
Okay, ya TV najua, ya TV najua.
Shida si shida si ya kulipa, shida
Ya kiti pia iko.
Vitu.
Kuna vitu nyingi Eh.
Hata nguo.
Hadi nguo.
Hadi boxer unalipa polepole.
Ukweli.
Yani hakuna siku hizi kitu haiwezi lipwa polepole.
Ni ukweli, ni ukweli.
Because watu hapa umesema kwa industry wali discover kuna pia pressure watu fulani wako nayo.
Yes.
Okay, lipa polepole si mbaya, kuna watu inawakia maybe because yeye unapata hapatangi pesa at once.
Yeah, ukweli.
Anapata kidogo kidogo na akona nini tonga nini mpango mpangilio atalipa polepole. Lakini unapata kuna mwingine huyu ndugu yeye hata hana mpangilio, hata hana hiyo kazi ya kulipa hii kitu polepole.
Ukweli.
Lakini juu amepata ka deal ka ngiri moja, anaenda anachukua simu ya 40,000 anajiwekanga hapo ilipo polepole, alafu unaweza pata wiki mzima ilishazimwa. Hana pesa ya kuilipa.
Wallahi. Ni ya kwa nini?
So unashindwa, lakini atembea nao kwa mfuko na imezimwa yani. Oi, TV inazimwa katikati ya movie. Sasa pali maybe wanaweza faidika ni viti tena wanatoanga cushion kama hujalipa. Viti nadhani hawakupiga hesabu vizuri, juu kiti huwezi zima, kitanda huwezi
Eh, ukweli.
TV mnawasema TV mnaona inakatika
zima, mkeka
Katikati ya movie kwa
katikati ya movie.
katikati za zile stereo anaenda kupata boss amuue, yani ndio inazimwa ati recharge ama hiyo, na una hiyo saa hiyo.
climax.
Hata siku hizi hata gas unapata kuna EM gas yenye unaweka 10 bob unapika ugali, tena unaweka kobole unapika sukuma.
Eh. Ukweli.
Kwa kama una, ndio mimi nasema naambia wasee, kama una capacity ya kitu, kama huja build capacity, achana na hiyo kitu.
Watu haya. Eh, tulia, eh.
Kama mimi kuna mtu alikuwa anataka kuniletea simu nyingine alipa polepole ya 56,000. Nikaangalia iko na deal mzuri, niko na ngiri 8 ndachukua hii simu nitakuwa nikilipa kila siku 200, but nikasema sija build capacity ya 56.
Ukweli, ukweli.
Yeah.
Wacha kwanza ni build capacity. Hiyo siku ikifika kama niko na capacity itakaa.
Unaichukua tu. Hizi vitu haziendangi mahali.
Itakaa. For now nisitese huku hadi mwizi akiniona ananidunga kisu.
Imagine kitu hata hujamalizia.
Juu ya kitu kitu jamaliza kulipa.
Na ni kitu
Unaona, yani it makes sense kabisa.
Sasa ni hospitali utaenda kulipa ujitengeneze ama ni simu utaenda kulipa yenye ilienda?
Ilienda.
Why?
Na hata mwizi kabla tusisinye, hata tusipe wizi wa hizi ops.
Ati unaambia mwizi ati nilipa pole pole.
Ni alipa pole pole.
Sasa nikuibie pole pole pia. Hauwezi buda, utatokwa teke teke. Pole pole ni wewe.
So nadhani hata hiyo ndo watu wamediscover, yani people wanapenda kufake vitu. So hadi hata that's why unapata tuna complain, oh governance iko mbaya na nini, kwa sababu Wakenya tumeshajulikana tunapenda vitu fake.
Ukweli.
Tunapenda vitu fake. Na that's why tunaona kila kitu ni fake. Hata kula ngoma KDF siku hizi, KDF original zilishaisha.
Kwanza hiyo usiseme walai. Hiyo ni ukweli.
Yani hakuna kitu original saa hii.
My industry.
Hata tunasema ati oh, ati hii ni unga original, ukichunguza si original. Imetengenezwa tu hapa nyuma.
Ukweli. Ukweli.
Yani hakuna. So tumepoteza ile realness yetu. Siku hizi tu ni fake, fake, fake. Na nadhani tu fake ndio inatutengeneza. Sasa sijui ni nini.
Hebu wacha niulize swali. Kuna kitu umemention ati tumepoteza real yetu. Kuna mahali nishaiona msee akisema mimi nitakutreat venye unanitreat. Is that being fake? Unaweza enda place, ushaona msee mwenyewe, umeenda place, msee amekujamia ati oh sijui nini nini, uko like mimi ukinikujia na ukali, hata mimi nitakupigia na ukali. Then kuna place unaenda kumetulia na wewe pia umetulia. Is that being fake ama ni kuenda na mood ya? Unajua kuna mzee anasema ile day ulinipata mbaya, mimi sikuagi hivyo. Ama ushaisikia kitu kama hiyo? Mzee ana, so is that being fake ama ni kuenda tu na vibe ya venye kuko? Unajua pia msee read room unaingianga uko like hapa ile kierere na kuanga nayo. Siwezi cheza venye mimi kwa Alan, wacha hapa nicheze chini kuna ma corporate. Alafu unakuja mahali pengine unapata. So is that being fake ama is that being
Hiyo pia ni kuread room, juu pia utajaibisha ukuje.
sawa? Sawa.
Umpate watu wametulia, wewe na kelele yako.
Okay.
Ati juu mimi na kwa kelele unapanda juu ya meza ukirukaruka.
Okay.
No, hiyo pia ni utoto.
Una read room.
Ukipata pale watu wametulia, tulia.
Unatulia.
Ukipata kuna watu wako na hasira, sasa pia hapo ndio pia maturity inafaa ingie.
Okay.
Juu huyu ako na hasira zake, amefungiwa nyumba. Wewe hujafungiwa nyumba, unalipwa na mama yako.
Eh.
Wewe utakasirika mtoshane kwa nini?
Oh my goodness.
Kwa nini ukasirike mtoshane?
Oh.
Unaona?
Hujafungiwa nyumba juu mama yako anakulipia.
Yani so achana na huyu, stress zake acha zibaki tu zake.
Eh.
Basi kuna kuwa fake, kuna kuwa fake, nayo kuna
Ujui
Eh.
kuwa fake. Lakini sasa kuna hiyo ya room na kupata watu. Hiyo ndio sasa tunaingia kwa personalities, unasema maybe huyu ni wanaitwangaje? Macholeric, hapo ndio sana dhani zile personality traits zinaingilia, masanguine, maflegma, hapo ndio inaingililia juu kuna venye choleric, kuna venye wana behave, kuna venye, lakini sasa kuna kuwa fake.
Masanguine na sijui manani hao.
Juu hata wewe ujue wewe ni nini kwa hizo zote.
Ni ukweli.
So ukipata watu wanashangilia, unapewa unashangilia, lakini ukiuliza watu wanashangilia nini?
Mtu anakuuliza, nini imehappen?
Wewe hujui.
Kubebwa sana.
Hapo unapata wasee wanakimbia hadi unaingia unaanza kukimbia.
Ati mwizi mwizi pia unakimbia, kwa hiyo unaweza kuna jamaa alikuwa hivyo pale Huruma.
Nairobi.
Aliona watu wanakimbiza mwizi, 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 pia akaanza kukimbia mwizi, mwizi, akashinda mwizi mbio. Sasa kushinda mwizi mbio, mwizi akaona ameletewa Ameletewa form akaanza point sasa huyu.
Ai, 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 ai.
Mwizi, mwizi. Jamaa alipigwa kauliwa hivyo. By the time tunakuja kujua tumepiga an innocent boy who was idle at home akiwatch DJ Afro, akapata form na form ikamuua.
Mbio za sakafuni.
Okay.
Wahenga ndizo hizo. Zinaishia huruma. What?
Wow.
Hey, that's tragic though.
Really tragic.
Yeah, so hiyo fake si mzuri.
Wow.
Pia kukosa form inaweza fanya ukuwe fake. Kukosa form. Hauna formation, wewe unakuanga tu.
Unakuaga tu.
Unatolewanga nini kila mara? Uko niko. Sasa zingine sema hata kama uko sema uyuko, haimaanishi ati wewe ni fake.
Kuko available every time.
You are too much availability.
Yeah.
Sometimes kosa kukua.
Ati buda uko wapi? Ai, ja, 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 na umejuaje? Hata
Ukweli, ukweli.
Unaona?
niko hapa.
Wewe ndio pia unatolewanga tu form kila siku. Wewe kuna siku unatoleanga wengine form. Vitu kama hizo zinafanya uanze ikupe hiyo pressure ya kuanza kuishia fake life. Alafu tena mimi nasemanga you can only receive fakeness kama wewe mwenyewe pia ni fake. You attract who you are.
Ooh. Okay.
You attract who you are. Sababu kama umekuwa tu fake, utapata vitu fake.
Kweli.
Itakuwaje tu ndio ulinunua Jordan J1 fake, ukanunua Air Force fake, ukanunua Akala fake.
Hata wewe ni fake.
Wewe tu ni fake.
Hata wewe ni fake.
Na wewe ni fake.
Fake zinakusuit.
Hata wewe ni fake.
Vitu fake zinafanya nini? Zinakusuit. Kwa zote ziko nazo fake, uko na moja original.
Interesting.
Bado simu ni fake, bado jezi ukanunua fake, girlfriend uko naye fake.
Ukweli. Ukweli.
Ai nani ndugu, jiulize. Kuna mahali unataka Yesu.
Na by the way, kwa hizo vitu fake ni vizuri pia wasee kujua vitu fake ni za haraka.
True.
Vitu fake ni very fast.
Pap, unapata.
Ni very fast. Kama unataka kitu legit, kama unataka pia mabeshte legit, hizo vitu zi take time. Una get time kuno mtu ama kuno kitu, unafanya research yako.
You take time, true.
Probably ungekuwa unapata hizo vitu fake ama watu fake kama ungekuwa una take a bit more time. Na hiyo ndio shida ya Kenya. Kila kitu ni very fast, very instant, very hiyo.
Very fast, yeah.
Sasa hiyo hata kugongwa, wase wako busy. Mimi nikiona naweza kukugonga na niko hapo, mnataka tu vitu za haraka. Aya, ni sawa. Inatokea tu. Unaenda unabuy kiatu tao usiku ni 200, ni 300, uko like, ni sawa, shachukua.
Si ni Air Force.
Unafika kwa nyumba.
Hazitoshani, kumbe ulipewa J1 na Air Force.
Wow.
So hiyo ndo nadhani ni hivyo. So pia kukua una attract watu fake, jichunguze, jiangalie. Jiangalie ni nini inaweza kuwa shida yangu. Kaa chini, usijihukumu. Take a step back, sit down, jialign, jijue utaweza ku attract the right. Juu wanasemanga energy never lies.
Ukweli. Ukweli. Wacha niwaulize sasa final. Hii ni kitu tu nilikuwa nafikiria. Sasa tumeongelea hizo vitu zote, oh, fake na nini na nini. What can you do wewe as a person? Ama unawezaje saidia mtu mwenye? Hapana, wacha na hiyo. What can you do wewe kuavoid watu fake? Juu okay, vitu unaweza fanya research, but watu, are there signs that you can look out for? Because you meet people every day.
True.
Unapatana nao. Na hata maybe kuna wengine wenye uko nao, lakini maybe kuna traits zenye ukikaa chini ufikirie, huyu mtu hakuangi real. Like for real. Are there things that we can look out for? Ama mwenye maybe anatuangalia can look out for ajue hapa nachezwa. Ama uangalie tu relationship ya wasee, either ni baba ya mtu ama nani ama sister ya mtu na mtu, uone hapa ni fake. Unaweza kalisha msee chini mwambie hii na hii na hii, ukiziadd up huyu msee sio real. Kuna vitu kama hizo zenye unaweza ona. Because kama moja yenye umetuambia, which I think is very good, wase wanakuanga fake sometimes esteem yao haikuagi 100. So msee akiwa hivyo kuna vitu atajaribu kufanya ndio akae ni kama ako the same na hao wengine. So for example, kama number 1 tukaweza sema ni hiyo, ukiona msee ako na esteem issues, probably ako more likely susceptible to be fake. So hiyo ni kitu unajichunga.
Ama kama msee ana try kufit in a group whereby as in wana hang out huku na wewe kwanza sana sana kwanza hizi za kwenda maybe partying na hizi stuff. Au sema mko in a place whereby unasikia wasee wanaongelea, by the way, unaona hii form ya sijui nini venye kumekuwa na ma concert, by the way ulikuwa nini uko sasa uko hapo hapo una try kufit in, unajua sasa ukitry kufit in and utry kuongea as in sasa auendangi hizo nini, haujako ukienda hizo ma like maform ama ma club, but sasa utry sasa kuongea ati by the way nilikuwa hapo ati by the sijui shot sijui gani nini like kukunywa. Unasikia wasee wasema by the way hiyo kitu inakuanga strong nini na ukuangi hapo. So I think pia hiyo trying to fit into a certain group ndo usifeel like ati uko nje. Na like mi, sana sana hii ina work na friends. Una try kufit in their lifestyle na wewe uishingi hivyo. I think pia hiyo unaweza sema ni kukua fake.
Mimi personally, hii tu ni mimi nasema, sisemi ati ni standard anywhere, but mimi naichukulianga kama mimi nikitaka kujua either msee ni fake ama ni real. Kama hauna balance ya kuniambia vitu zangu mzuri na vitu zangu mbaya, mi naonanga ni fake. Hiyo ni personally. Hakuna venye unaweza juana na msee like kutoka ile day yenye mmejuana na yeye anashinda tu kuambia, "Abudo, uko sawa, maisha yako iko sawa. Wewe mimi sionangi shida na wewe. In fact mimi ndo naona ni chocha. Yaani hakuna kitu mbaya unaonanga na mimi. Hakuna mahali unaona naweza improve." Uko like, venye unavanga ni fit. Ah, choice yako ya every time. And then on the inverse kuna msee mwingine ananga kitu poa ya kukwambia. Hadi unaona ni kaa ni wivu. Ati unakaa aje hiyo nywele? Kwani wewe unanga viatu zingine kwa hiyo? Mi kuna shida. A real person ataona leo umefanya kitu mzuri. Na mi nasemanga kama umeona kuna kitu poa nimefanya, niambie. Lakini the same way pia niambie kitu mbaya. Because hauwezi niambia ati wewe ni best yangu, ati niliona nitaku hurt feelings, sijui sikujua venye utachukulia. Niambie ukweli. Niambie ukweli. If I am wrong on the wrong, niambie you're on the wrong. If I am on the right, ni hivyo. But usisemange tu side moja. That is being fake. Haunisaidii na haujisaidii. By the time nakuja kujua, na hiyo unaonanga hadi msee anaanza kuambia ati ule msee anakuingilia. Hiyo ndio shida inakuanga. If people are not that real and open with each other, ndio unasikianga msee anaanza kuambia ati wewe ni best yako. Na hajai kuambia hii miguu yako inanukanga ukitoa viatu. Huyo sio best mzuri. Unaanza kufikiria sasa huyu mwingine ndio anakudanganya. So you start losing real friends because wenye umefikiria ni real hawakuambiangi ukweli.
Hawakuambii ukweli. True.
Hey, so balance. Kama wewe ni msee real, balance.
But hebu niulize, ni fiti msee kukuambia ukweli ama kudanganya?
Niambie ukweli ni nani?
Okay, wewe ni mchafu tu. Sawa, wewe ni mchafu. Sawa? Ni fiti ni kuchochange tu, wewe unakaa fiti. Au kweli venye Sami tu amesema uko na kila kitu yako ni fake. Bana hizi hapo ulibuy wapi? Hizi ni ukweli tu, niambie ukweli ama unidanganye tu.
Kuna kitu inaitwa brutal honesty. Afadhali hiyo.
Afadhali tu mambo ukweli.
Mimi unajua, afadhali nikuwe na mabeshte wenye wananiambianga, mi by the way, mi sipendangi ufala unafanyanga. That one I know, huyu ni beshte yangu na kuna kitu nafanyanga hapendangi na ako legit na mimi. Unaona? Than msee mwenye hapendangi kitu yenye unafanyanga na hajai kuambia, ile day yenye atafinywa tu hivi kidogo, ai, atamwaga siri zako zote. Afadhali wale mabeshte unajuanga wako karibu, unajua, hapa kaa ni kusetiwa. Hata Yesu alikuwa anajua. Ni Judas ataniseti. Au ndio jua behavior za watu. Unajua hapa kakinuka ni huyu ataniseti, huyu anaweza nipeleka mahali, huyu hawezi nipeleka mahali. You know. Than hizi za unafikirianga ati ndio unasikianga wase wamechukia watu kabisa. Unajuanga huyu ndio best wa sijui toka nitoke sijui nini nini. Na hajai kuambia kitu, anakugeuka unasikia ni kama wow. But you should know. So hizo ndio vitu nasema. Kaa kuna msee ako na like vitu zenye wewe unaangalianga for ukilook for fake people.
Ya kitu kingine, energy. Energy never lies. Mtu mwenye tu utajua. Sijui Mungu alituumbaje, but you just know huyu nyang'au akwangi ni na mimi.
Hata mimi sijui. Bro.
Mtashinda na yeye. Alafu jioni tu ukikaa utaanza unachiungi card. Utaanza kuangalia uone kuna vitu tatu ni ya ziada hapa. Lakini sasa kwa sababu wewe hutaki kumlose, unataka kumkeep, utaendelea tu kujiconvince ako sawa ama leo ndo hakuwa na moods, but in real sense red flags zilikuwa all along because energy mtu atakuja kudanganya, utajua unanidanganya, lakini sasa juu hutaki kumwambia na kudanganya, utamwambia ndo mmalize hiyo story. Hapo imani sasa makosa si ya huyo mwenye anakudanganya, makosa ni wewe, sababu ndio ulijua ni uongo but ukachoose kwenda nayo. Unaona? So mimi nasemanga kitu kingine, energy never lies. Sometimes kanga chini, feel energy yako. Kwa tu pale utasikia kitu nakwambia hii leo hapana. Leo nao Victor na leo tunakuwa na siku mingi lakini leo nasikia kuna kitu hakuna.
Hapana.
Kuna siku naweza angalia Muno mseme leo Muno nikaa na moods. Unajua ngaje na moods anaja kuambia. Nyenye ukimuuliza kuna shida. Hata kuficha ficha mara mwisho atakwambia yenyewe sijakula ama niliachwa. Ulijuaje? Though hukujua the specifics.
Hapo kuachwa. Ukweli niliachwa.
Hukujua the specifics.
Simple boy.
Specifics, but in real sense ulifeel.
Ukweli.
Ulifeel there is something off. Hivyo tu ndio pia kujua mtu fake. Utamjua tu, energy itakwambia. Tena kitu kingine, watu fake ni manipulative. They are big manipulators. They will be manipulating you kwa kila kitu. Niko na kadili ni pengine mbili. Hiyo deal ikivana tunakula vizuri, tunakula vizuri.
Kweli.
Na mjai kula vizuri hata hapo nyuma.
So hiyo mnaanza kula lini?
Unajua mtu unashindwa sasa kula vizuri, leo ni ngiri mbili, hiyo siku nyingine punch, nataka tu punch. Alafu bro nakwambia nonsense. Mtu tu utamjua na kila siku ni Ni mimi nakwambia.
Alafu anakuconvince na si ni mimi nakwambia. Mbona
Uniamini?
Nishakwambia kitu.
Alafu ukimkumbusha ile ngiri mbili, acha hizo.
Nishakwambia kitu.
Hiyo ngiri mbili itakuja na hii zote pamoja. Yaani Kila siku anakujanga na new story na new story, but zote ukiangalia ni manipulation.
Ukweli.
Ni manipulation. Twende hivi, ulikuwa unafanya, acha nitakuja kusaidia kufanya, wewe twende hivi, tutarudi. Kurudi ukwangi na yeye, kurudi na kuambianga bro, tutaonana.
Tutaonana, wallahi.
Unarudi peke yako kwa hivyo.
Baadaye buda.
Na ile maneno yetu, fanya hivi, sasa unaona venye magedha zimeenda, tufanye hivi kesho mangware, nonsense. Hiyo tu inakwambia tu macho kavu, huyu ni mtu. Yani kila siku hata na unakuanga wako self-centered, ni about them. Hakuna siku itakuwa about you.
Very true. Very true.
Ni about them. Yani ule demu namuonaje, wacha nikamkatie. Sijui nini nini nini, hiyo ni yangu. Sijui hata amesikia kazi mahali, anajua wewe unaweza. But yeye ndiye ajaribingi, akose kuingia, lakini Sasa hata atakwambia.
Yeye ndiye ajaribu kwanza. Wacha nijaribu nitakwambia.
Siku ile utakuwa unasikia kipigo kingine story, ati unajua kuna siku nilienda mahali driving nikashindwa, na najua ni wewe uko pro kwa hiyo sector.
Hata kwambia. Why? Mbona angekuambia?
Unashindwa. Na mbona hukuniambia guy, by the way unakuanga hapa? Sikujua. Kwa nini sikuambianga by the way, najua ungepasua.
By the way, sikuwa nimekufikiria, imagine.
Hivyo. Vitu kama hizo, unaona? 1 2 3 hizo tu ni self-centered, it's about them. Na hivyo, so manipulation, energy na self-centeredness. Hizo tu vitu ukiangalia kwa msee zitakwambia huyu mtu ni fake.
Nimekumbuka ingine na hawako hapa, hawa ndio ningegonga nayo. Ukiona, this is me. Ukiona mtu anakuleteanga stories za watu wengine, zako anapelekanga kwa watu wengine. Wacha tu niseme hivyo, mademu mnaelewa mahali mko.
Yeah.
True.
Sina mademu.
Hata wanaume.
Wanaume ndo wadaku. I prefer ladies. Mi nikipata msichana akinisengenya iko sawa because ni kama kwa damu yao. But you find a man amekukalia chini, amekutoa nguo, yani unashindwa mwanaume shida ni. Si mimi nadhani wanaume ni kuambiana.
Amekutoa nguo na maneno. Tukue honest.
Na Oh, yo.
Unajua kuna backbenchers. True.
Nimeharibu.
Sawa.
Lakini sijaribu sana. Anakutoa, yani kama kuna wadaku. Mi kwanza wadaku ni wanaume. Mi hata ile mademu. Mademu hao wakifanya ni kuna kitu, iko in their nature.
Unaweza wasamehea
But wanaume wadaku wakubwa. Sitaki kutaja kabila lakini wanaume ni wadaku.
Kuna kabila.
Kuna kabila kwanza hao wanakusengenya na bibi yake, na ukichunguza sana unasikia ni ndio kusema.
Kuna kabila, si uongo by the
Hata bibi tu nisema,
Ati nini? Alifanya? Wewe tumesema tuseme kabila na nasikia accent yako inaenda mahali.
Wewe umeanza kuleta accent. Wewe unaona utapotea. So hivyo.
Yes. Okay.
So hiyo udaku, hey, wanaume wametumaliza huku nje.
Yeah, true.
Bedha.
Wametumaliza huku nje.
Ni rare.
Hapo kwa udaku leo si uongo.
Ni ukweli.
But
So ogopa sana.
Wanaume.
Wewe msiwakuletea vitu za
Mtu wa kuletea stories za watu ogopa sana. Pia yeye.
Sasa hata wanaume wakiwa na sasa wanaongelea na as in wanaongelelea nini? Unajua mi kwa wasichana, ukisema sasa wasichana ndo wako na udaku, unaelewa. Lakini wanaume it's rare.
No, wacha niwaambie hapana, hata tusikondoni. Mimi hata hiyo ya madem sikondoningi. And that is why unasikia venye nilianza nikisema kuna dem atakwambia I would prefer the company of men than women, because utapata dem akiwa peke yake very sober. Lakini kuna dem anakuanga sober akikaa katikati ya madem mwingine ako like, lakini hii ni upuzi, tunaongea nini, tunaongea hapa? Hatuwezi ongea biashara ama tuongee kitu inaweza saidia mtu. Ni mbona tumeongelea Mary 5 hours? Mbona tumeongelelea? Kuna dem personally atajiuliza hivyo, but juu hiyo crowd mentality na kuanza kujiambia, oh sijui unajua women talk sijui how many words in a day, so ni lazima watafute kona ya kusengenya. No, you can use that time to talk something constructive. Mbona msiende hapo msengenye biashara yenye mnaweza anza, na mkitoka hapo muanze biashara ya Exactly.
Hata nadhani hivyo ndio chama zilianza. Unajua machama zilianza sababu kuna mwenye alichoka na udaku. Akaona hii time tuna wasting, tuanze tu 200 kila wiki.
Tuanze kitu.
Tunakutana, tunaongelelea tufanya nini.
Sasa ubaya kamwesheneka akakuja akajipata pia ndani ya machama. So unafikiria Shetani.
Akosangi mmoja mdaku.
Shetani ni
Wanaume
Lakini mwacheni kuwekelea shetani kila kitu.
No, I'm just saying ni kapepo fulani. Unajua nilisikia rais akisema kuna ka evil spirit kana so pia hapa kuna ka evil spirit kaliingia mkitaka kuprogress.
Kapepo. Kapepo.
So pia ukiona msee anakuletea maneno ya watu sana, ogopa. That is not really mtu. And also another thing, pia mi naonanga, I feel pia hawa ni watu fake, but this is just me. Ukiwahi kaa na mtu mwenye anaongea kila saa, anakuletea ni kaa ni mashida zake. Ushaongea na mtu ukafeel drained, like umse kila saa ni woishe woishe, hananga good vibe, like unajuanga tu akikupigia simu au mkianza kuongea uko like oi, sasa huyu tena ni my issues.
Oh, yeah.
And then kwa hizo issues zake ye hakuangi shida, they are not the problem.
Ya, watu wengine.
Wale watu wengine ndio problem. Mi unaona mimi nilikuwa sawa, mimi sina shida, si unaona wananitesa.
Unaona naonewa, sijui nini.
Nani anakutesa? Si ujitese hadi wewe.
You want to tell me your life mali umefika nini? Hakuna place you can take responsibility for anything that has happened in your life.
Wewe jitese sasa.
Na ni mimi unaletea hiyo motion yote, hiyo mambo yote ya maisha yako. I don't feel
Au tunaitanga wako na orphanage spirit. Orphanage spirit.
We. Orphanage spirit.
Yani wanataka tu kuhurumiwa 24/7.
Sijaisikia hiyo term before.
Mbona uhurumiwe?
Yani wanataka tu kuhurumiwa, alafu kitu inasinya we ni mwanaume.
And it is not your fault.
Kila siku nyanya yangu, siku ingine sijui baba yangu, siku ingine sijui mandugu zangu anitakii, siku ingine sijui ni nini.
Wewe tu ni kwa kuhurumiwa.
We ni lini, ulifanyanga nini? Yani you cannot take responsibility. Yeah, na hapo ndo nadhani backbenchers walianzia. Hapo ndo juu when a man akianza kukua hivyo ana seek sympathy, ameanza kuingiza umama.
Hey!
Hiyo ni nature yenye iko ndani ya mwanamke. Ni mwanamke anafaa ahurumiwe. We should listen to women.
We.
That's what unasikianga women talk a lot. Kazi ya men ni kuwasikiza. But the time mwanaume unajiweka kwa hiyo point ya kutaka kusikizwa, unajiweka kwa nini ya mwanamke, uko na umama.
Kusikiza.
Unaona? So ukianza kuwa na umama, the next thing itafanya utapenduliwa tu.
Hey.
Utapenduliwa.
Usambazwe.
So ni hivyo ndio hili maneno ilianza juu unataka kuhurumiwa, unataka kuonekana, unataka ukwange wewe ndio stereo kila siku, na wewe ndio stereo uchapo wangu, yani wewe ndio unataka tu uchapanange hivyo.
But guys should take responsibility for their
Every time.
Yeah.
life.
Hey.
Mimi hata kuna mahali ni accept.
Mali
Najua mimi si mimi mwenye makosa. Najua hii makosa si yangu.
Yeah, kweli.
But ndio maneno iishe. Unaona ule iishe.
Iishe. Ukweli.
Ni sawa.
Yeah.
Ni sawa, ni mimi.
Ni sawa. Kuna mahali niliambiwa nimeiba 1 million.
Hey, hey, 1 million.
Na sasa unateseka. Unajua? Kuna mahali.
Unashindwa kuambia mimi nakaa 1 million
Sunigawie.
Kuna mahali yani hadi simu iko na crack, alafu mtu anasema umeiba 1 million.
mkiniangalia.
Yani au a fool are you?
Hizo kupeleka, unapeleka.
Simu ime crack na umeiba 1 million. Mimi nikaona hapa tutabishana hadi kesho na we are men. Nikamwambia it is okay. Na kwa hiyo 1 million wacha niache kazi. Alafu sasa wacha niende nijipange, nipe nini ya 10 years. Ndio nimerudishia 1 million yako. Yes, nilijua ni wewe. Nikamwambia ndo nimekubali. Iishe, ndo iishe, tuache
Unasema tu ni sawa. Ndio iishe.
Tu
maneno si mimi ni wewe, si mimi ni wewe, kwani si ni watoto?
Hakuna. Hakuna watoto.
yeah.
Hiyo hiyo
1 million.
Achana nayo.
because a man, yeah, 1 million. Alafu nikaangalia nikashindwa, hadi nikaanza kusema akishetani ni mbaya juu. Sio hata ningeiba juu.
Afadhali ningeiba niambiwe chenye
Ningeiba isemekanange.
Ningeiba ndo niambiwe okay ni sawa.
nimefanya.
Ni sawa. So unapata a man should take responsibility. Hata kuna mahali unajua, that's unapata hata siku hizi unapata kuna vita kwa manyumba, bibi na bwana, kwa sababu mwanaume hataki kutake responsibility. Unapata anataka kubishana na mwanamke, hapana hapana.
Hakuna.
Unatolewa kubeza, unatolewa kusoprano, utakula na mangumi. Sometimes acha awike umwambie it is okay.
Ni sawa.
Yeah.
It is okay, ni sawa.
Wanasemanga kuna msemo fulani anasemekananga nyi wote wawili hamwezi kuwa huko juu.
True.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Huyu akiwa juu kuwa chini.
Ni ukweli.
Na hata hiyo inakwanga inaambia wanaume, we kuwa mwanaume, rudi chini.
Yeah.
Ni kama kwa plot tumebishana kamba. Na mwanamke, hii kamba ni yangu, na wewe ndio umeanika, unaanza kumwambia hapana, ngoja zangu zikauke. Mimi tunafanyanga badala ya maneno mingi, ni yako ni sawa.
Ondoka hapo. Ondoka hapo.
Wow.
Unafua leo. Sifui leo, nafua kesho. Oh, na sasa leo azizi zizi kauka, alafu kesho ukifua ndakutolea mreason. Sasa mwanaume anataka hapana, nakuona hiyo chuma ya balcony. Sitoi. Si mreason ile design ya unafua leo, sifui leo, unafua next week.
Hiyo ni ufala.
Unamwambia oh, hata zangu by jioni ama by saa 8 zitakuwa zimekauka, wacha zimwage maji ndazito by saa 8 nitakuwa nimekutolea.
Nitazitoa.
Ama kama unafua saa hii, wacha nikusongeshe. Reasoning na, lakini mnapata mnabishana hadi kuna siku nilipata mwanaume anakula na mangumi na mwanamke. Na mwanamke amemuuma kitovu. Anauma kitovu juu. Ndio mwanaume unaniuma kitovu, anamchapa ngumi za kichwa, and then you're like
Unauma kwa tumbo, alikuwa na njaa.
yani nikaangalia vita nikauliza vita ni ya nini?
Unauma kitovu.
Atu mwanaume ameanika nguo kwa kamba yangu. Nikamwambia mwanaume toa tu nguo. Natoa kwa nini hazijakauka? Nikamwambia wewe uko na kamba. Sijanunua bado. Nikamwambia ndio shida.
Hiyo ndio. That is the only thing.
Nunua kamba.
Nunua yako hii mambo hii.
Unakuwa tuna kamba yako uweke hapa juu space bado ni kubwa. Utaanika nguo zako bila nini?
Wow.
Bila shida. Lakini wameshaumana kitovu na mwanamke ameshachapa ngumi za wivu za kichwa.
Hiyo ni kazi gani?
Yaani sababu tu ya fakeness.
Bado.
Hey, noma sana.
Hiyo fakeness yenyewe.
Noma sana. Nini ingine? Nini ingine? Oh, yeah.
Nao wenye wanaekanga filters kwa nini? Au wenye TikTok,
Oh, ni fake.
au wenye Snapchat.
Oh, Snapchat ni fake people.
Tuseme kutumia picha uso unaona, huu ni mali safi.
By let's differentiate. Hapa kuna vitu mbili.
Kuona.
Mi husema Juu siku hizi njia za kutengeneza income zimekuwa nyingi. Mimi kama ni kazi yako, that is how you get your daily. Mimi sitaulizana na wewe. Unaekanga hivyo ndio ufanye nini? But mtu sielewi ni sio kazi yako. Sio ati ni kazi unatafuta na bado unafanya. I don't know. Juu kuna msee atasema tunaingilia biashara yake. Kuna mtu ni filter. Unajua pia kuna wasee wanasukuma huku nje.
Hakuna cha filter.
I don't know.
As in wacha msee tu aketu venye uko.
Hizi filter za ni hizi.
Wewe kaa tu venye uko tu. Wacha hiyo ufala. Mi sina kwambia nishai fall in love na plastic.
Yeah, I know, but that is a conversation for another day because wanaume
Sawa. Ngoja, hiyo ni fake kwa sababu
cheki, cheki, cheki.
kuna msichana nishaipata naye, as in mrembo kwa Facebook, lakini ukipata naye real life.
Sasa ndio nakwambia, unaona wanaume sisi ka for example ka wewe sura yako inakaa ngumi.
So sisi ni income.
Sura yako ikikaa ngumi venye inakaa, wewe uko sawa, wewe uko like mimi nikitoka huku nje, mimi nimeenda kutafuta, sitafuti na sura yangu, mimi niko tu sawa.
Uko mjengo, unajua pia kuna kazi unafanya ina sura yako.
Exactly. Hata sura yako ni kujenga, unajaribu kuijenga. So wewe ukiwa hivyo wewe uko sawa. But for madem, kuna madem watasema kuna ile pressure yenye tunapewa na wanaume kulook a certain way because kuna standards wana expect, and that is why tunaendanga to some extent, tunaenda tunabuy hizi ma products. Dem ako na mafuta kaa 52 anajipakanga tu kwa uso before atoke kwa nyumba. Wewe ukiwa na kavaseline kako umefanya hivi, hata una kamais ndio katoshekwa whatever, ama unajipaka mate wa
Ati Vaseline. Sabuni.
Arimis.
ushago hivyo, unaona?
Sabuni.
So unaenda unatoka. So kuna wenye watasema ni sisi tunaekanga hiyo standard ndio inawaforce kuwa fake. So by the time wewe unasema ati mtu akae tu venye huko, ndio unasema that is a topic for another day, because pia hao watakuja waanze kutuambia ati oh, sijui, you know the expectation iko hapa, so we have to also meet it. So mimi na mimi nikikuja, mbona pia nyinyi hamtakangi, mbona wanaume mnasemanga hivyo, lakini mkiona dem light skin mna appreciate more.
Alafu
Ingekuwa hivyo mavienyo zote zingekuwa zimechukuliwa ushago, mademu wa town ndio wangekuwa na watu. Lakini mnatuonyesha nini mkisema oh nyashi, oh nyashi?
But kuna wenye wana makeup.
ndio kuna wimbo nilisikiange naimbwa kitambo ati sijui siri ya mwanamke sio urembo ni tabia, lakini mimi hiyo wimbo bado mimi nimekiangi sense.
Ni tabia.
Juu mimi nikitafuta sasa tafuta tabia. Ni urembo itanifanya nijue tabia.
Sasa unaona, so ni sisi tunawekea watu pressure. So to some extent mademu akiwa fake pia sisi tunachangia mahali.
So yeah. Tunachangia.
So hapo ni
Ati hiyo wimbo.
Alafu tena huwezi taka mwanaume, ndio nilikuwa nasema tuache tu pia madem, pia wanaume, mtu anafanya modeling haizi kaa tu vile anataka. Hajawezi kuwa na kitambi, unaona?
Ndio nasema kazi ya mtu ni kazi.
Inataka six packs, vitu kama hizo. Lazima kuwe na dimples. So haizi cheka cheka ovyo ovyo kama wewe.
Ama ajitoboe na msumari huko.
Ama jitoboe na msumari, unaona?
Ukivuta hivi straw inatokea na
So inatokea. So inalingana pia na kazi ya watu wa mjengo, kaeni vile mnataka, hatuna tashwishi.
kazi ya mtu. Ina shida.
Haya, kama umeshapata babako alikuachia shamba, kuwa na kitambi vile unataka.
Exactly.
Yeah, wewe fura.
Kuna mwenye amejiachilia juu kuna mali amejishikilia.
Kuna mahali amejishikilia.
Babaka amejishika.
Wewe fura. Lakini ni topic for another day to discuss kwa kuifafanua.
That is a topic for another day.
But hiyo ni mambo na like identity, as in maybe ajaji accept venye yako. Sasa unapata kwanza kama hiyo ya kutumia filter, unatumia mtu picha na filter. Sasa msee akikumeet anakuexpect kuwe hivi. Lakini mkionana anaona a different, as in a completely opposite.
Hey. Nashinda, wait a minute.
As in unapata hiyo ni msee maybe hajaji accept, maybe as in hajaji accept venye yako, anataka kutumia maybe hata hiyo makeup ama hizo ma cosmetics, hizo stuff, ndo sasa mkipatana akae hivi. Unaona kuna venye tu hiyo, mi naweza sema hiyo kuna element ya fakeness tu mahali hapo, because mkikuja kuseme sasa tumeanza kumpenda and then sasa muoane, uanze sasa kumwona her true self, sasa uanze kusema sasa huu ni mwenye nilimchukua kweli in the tukiwa dating, as in hapo sasa ndio unaona sasa kuna element tu ya fakeness na
But pata na mtu alafu na confirm na simu. Ni wewe kweli?
Uone kama
Ni hebu
Mimi nimeona ndoa mingi zimevunjika juu hiyo fakeness.
kwanza imagine hiyo part.
Ndoa mingi sana zimevunjika. Kama kuna ingine ya Mombasa, sasa nilikuwa nimeenda kuswim. Nilikuwa nimeattend.
hadi mimi sikuwa nimeenda
Wewe ni mlegit, sawa?
Nilikuwa
kuswim.
Wewe mambo yako tumemaliza.
nimeenda kwa tent.
Wewe ulikuwa umeenda?
Nilikuwa nimeenda kwa tent kitu, nikapata story huko moto moto ya wachungaji tu. Mimi juu ni mchungaji napata kesi mingi sana za wachungaji. Alioa mwanamke mrembo, mtanashati, hivyo hivyo. Sasa after asubuhi anaosikia mtu kwa bafu. Kuna mtu anatoka anamwambia, excuse me lady, nadhani umeconfuse room. You should be in the other room. Hapa mimi niko na mchumba wangu, nadhani ameendea breakfast, wako honeymoon. Alafu anamwambia sasa sauti ni ya ule mwenye ameoa, ati ni mimi.
Ni mimi ni nani? Juu hata picha za ruso ni meupe, wewe ni kila kitu, lakini sasa hapa ume tuko naye hapa ni ako na pimples, mweusi ka kitu kingine, yani afurahishi.
Mimi ni mzabibu.
Na hapo ndio ndoa ikaisha tu kwa honeymoon.
Wow.
Hapo
Na ni wachungaji, ni men of God na ni unini, na wanasema wameserve for 9 years, walipush for 5 years na kila kitu.
Wote. Wow.
That's why hata next time tukuja kuongelelea mambo ya relationship, mimi ndaambia watu pushing for so long itakupea the real person.
Kweli.
At 5 years ndio umepush na then upata the real person. Pia kuna zingine nasikianga mtu alioa msichana alikuwa na shape na kila kitu, vitu aliolewa kaka kwa nyumba.
Haiwezi. Tia.
Akafura, akakaa kitu kingine.
Mandazi.
Akakaa mandazi. Juu sasa ameshafika mahali alikuwa na that's unaonanga certificates za ndoa zinapewanangwa kabla ya. Certificates zingine utapewa after umemaliza kusoma. Lakini ya ndoa hujajiuliza kwa nini inapeanwa before. Inajaribu kukupea nini? Inaitwanga nini? Inakutahadharisha. Huku si mahali lazima usomee ndio uingie. Hakuna qualification inaweza kuaprovia hii certificate.
Hakuna degree. Ukweli.
Unapewa, yani is the only institution, marriage is the only institution whereby unaingia before before you are qualified.
You're certified before you go in Wow.
Ni uko ndani. So hiyo fakeness imeaffect vitu mingi, but tutaambia watu jaribini as much as possible. Kuna pressure ya kukua fake. Kuna lot, kuna impression maybe unataka kusell huku nje, kuna vile unataka kuonekane, kuna perception unataka watu wa kuview in. But for as much as utajaribu zote, wacha 90 ikuwe the real you.
Ukweli.
Juu hata makeup, huwezi fanya makeup kama hujaoga.
Iko.
Kuna wenye wanafanya makeup kama hawajaoga.
Kama hajaoga.
Wananuka nini haki?
Whatever they are smelling is also made up.
Hujaipata na msee mpaka marashi na hajaoga.
Wako. Wako. Wako.
Ananukaje?
Ushaingia mahali.
We.
Mimi umeniua moyo. Ati?
Kuna wasee hudu hivyo. Kuna wasee huji una ni layers on top of layers of, you know, sedimentary rocks. Ni kitu geographically, yani
Na unapata jana pia kuoga.
Na bado wako tu hivyo.
Ali-apply ya jana.
Lakini pia tutakuja tuongelee topic ya kuoga. Juu pia naangalia naona kuoga pia iko na issue. Tusiongelee tu hadi topic na kuoga tumezipuuza.
Kuoga ni noma. Kuoga ni noma.
Juu tuna yeah.
Sasa umejipaka makeup hapa ifanani na hapa. Ama hapa ifanani na hapa.
Inagonga hivyo.
Na
Hapa na hapa ni tofauti.
hapa ni mlight. Lakini hapa unaona sasa hizo layers zina sasa kujidistinguish kwa shingo.
Huku tunafanana.
Uko like,
Also pia ni vizuri for yourself. Mi naongea for my me, I cannot mi husema kuna watu fake wengi sana. Na hata kuna yenye hatujaongelelea, but I think hiyo inakuanga pia, but hiyo nitasema tu as in passing tukimalizia. Kuna wase pia wanakuanga fake in terms of biashara. Conmen, na najua kuna watu wengi sana wametokwa, wameshinda wakilia.
Yeah.
And every time kuna time tulikuwa tunaongea, time fulani tulikuwa tunasema kuna levels za watu kukoniana. You might think uko ahead of this. Siku hizi ukisimamishwa tao hauwezi simama, uko sawa, but kuna level ingine ya watu wa mabetting, kuna level ingine ya watu wa makasino.
As in
Yani kama ni watu fake, kama ni watu fake wako kila level za maisha.
wanakuja na new model.
So unaweza shikwa hapo, unaweza shikwa kwingine. So it depends na you. So pia kuna hiyo. Mimi husema watu wengine maybe you can, unaweza ambia Mungu akusaidie you uhepe na watu fake. But for you I feel ndio usikuwe mtu fake, try as much as possible to say your truth and to be yourself in every situation.
Yeah.
That is the only way unaweza punguza. Either ikuwe sijui wapi ama wapi, we kuwa tu yourself.
Just be yourself.
Be yourself. Be yourself. I think it is better to be hated for who you are than to be loved for who you're not.
Yeah.
I think wacha nimalizie hapo.
Better.
Sijui kama kuna ingine noma nitasema kuliko hiyo.
Hiyo ni noma.
Nimekumbuka leo nimepigiwa simu ati nakupigia kutoka customer care. Kakata tu simu nikajua huyu tu ana
Customer care wanakupigianga simu.
Geuka kata simu bali ungetumia credit yake. Si tunaongeanga.
Si ni hao hao wanakukoningi sijui ati
Wakinipigia tunaongeanga. Ati fanya hivi namwambia nafanya nakataa. Nifanye nini? Nyang'ao ananielezea. Nyang'ao unielezea.
Unajua mi kuna okay, unajua mi mara ya kwanza
Alafu mwisho anaanza kunitusi.
I know.
nishaipigiwa simu. Hadi huyu jamaa anajua jina yangu, jina zangu zote, kumbe amenitumia Bob.
Chana. Oh, nimeget.
Mimi sijajua.
Nimekupata.
Nashindwa, umejuaje hadi jina zangu? Akaniambia, okay, so utanitumia pin yako ya M-Pesa.
Like
Ushaipigiwa tu na wase, unafuata tu instruction and then unawaambia nafanya hivi ati eka namba yako sijui nini, unafuata tu sawa 07 nini nini nini, and then ananiambia aya ebu eka nini na usikate simu.
Naeka. Sasa ninamwambia ati nikiweka keypad simu itakatika. Sasa ninampima tu akili. Ati inakataa tu, inakataa. Nikaona ni mwanaume, nikasikia tu ameshout, si ufanye tu venye na Allah.
Ukashindwa ni nini?
Niko kazi naona unanisumbua.
Niko mimi hata kuniambia kwa kazi yako like si ufanye tu hivyo venye nakuambia nakusaidia.
Shida yako ni gani?
Niko like Allah.
Kuna mwingine
Mimi kwani it's a must?
Kwani must?
Mimi hata
ashanipigia akaniambia, okay, nimekutumia 50,000. Sijui kama umeona haki ni za OC, naomba unirudishie. Okay, kuangalia naona message ya 50,000 but si kwa M-Pesa. Ni message tu.
Bas, hata mimi nishaifanyiwa hivyo. Nishaifanyiwa hivyo. Umetumiwa ati umetumiwa nini? Nikaa message imekuwa imepestiwa. And then umetumiwa uko like, nimekutumia, kuna do umepata accidentally imeingia kwa namba yako.
Kuna watu, kuna zio happen.
Now imagine kuna wase wanaingia tu
Kuna watu wanatumanga hiyo
Zio happen.
box hivyo.
pesa.
Zio happen. Zio happen. Ndio nasema kwa kila level, uko kwa level yako. Kuna mwenye itamgonga hapo, kuna mwenye itakugonga wewe, kuna level yako.
Yeah.
But majority of the nini, because it's very hard to know the heart of a person na pia kurevealiwa who is fake and who is not. Hata achana hao wa mbali, hata wa karibu, hata we maybe saa hii mwenye anatusikiza na mwenye tuko hapa hivi, maybe kuna mtu amekuwa kwa maisha yako 10 years na hujui kufind out later on.
Yeah.
Na sometimes pia tusikuwe tunajam ati ulipatana na mtu things did not work out. You don't know why. Maybe Mungu alikuwa anakusave. Ndio unaenda una find out.
Yeah.
Ushaenda kupanda mat unakosa kupanda hiyo, umechelewa, then unapata hiyo mat ndio ilipata accident hapo mbele. You never know.
Yeah.
Sometimes if something does not work out, ni Mungu anakuondolea something that you did not have the foresight kuona. So kitu kama imekataa, imekataa. God knows why. Achana tu nayo.
Yeah.
Yes.
Alafu kama wewe ni fake girlfriend.
Hiyo ni topic ya.
Madema hawajakuwa hapa lakini umewarepresent. Wacha niseme. You have been well represented.
Wacha niwaambie tu kama wewe ni fake girlfriend utakufa vibaya.
Tu. Kai. Hiyo umeongea na mauchungu.
Juu for real hii kitu imehappen. Sawa.
Lakini ni kama girlfriends wote wanakuwa meant kuwa fake. Because hautamwaoa.
Kuna jamaa fulani, sawa.
Kwa wote unakatia mke ni mmoja.
Huyu ameoa, huyu alioa. Hakumwambia everything. Kila kitu. Unaona ngele yenye tumekuwa kanisa, we are holy. Hakuna kushikana hadi siku yenye tutafunga ndoa. Hey. Acha afunge ndoa. Alafu waende honeymoon, wako honeymoon. Ile si unajua honeymoon tu kenye inafaa happen tu.
Mi sijui, sijai kuwa.
Usiku.
Sijai kuwa.
Taratibu tuambie.
Sijai kuwa, wewe ndio unajua tuambie.
Si hata hatujai.
Kwani ni mimi peke yangu ndo nimeenda honeymoon?
Hey, sawa kiongozi.
Nilikuwa nazindikishana.
Oh, kai.
Oh, Diani,
Ya Diani. You guess right. So jamaa, okay. Ile tendo la ndoa.
Oh, yeah, simple boy.
The lady alitoa nguo. Kumbe lady na wanafanana.
Ah, ah. Ah, ah.
Kufanana nimefloat.
Kufanana yani nitawaambia aje.
Mwili.
Unaona hapana, unaona ukiwa primary venye mlikuwa mnaambiwa hizi loo ni za boys, hizi loo ni za girls. Wenye wanafanana wanaingia hizi loo za boys. Wenye wanafanana wanaingia loo za girls.
Wengi.
Ah, yeah.
Sasa walikuwa wanafanana. Umenipata?
O, ni wanaume wawili.
Mwanaume kike ni mwanaume na bado ni kike.
Like ali
Ah, okay. Okay, nimekupata, nimekupata.
Umenielewa?
Lakini si fake, hiyo ni disability.
But hujaambia huyu msee, huyu ni fake.
It's a big thing, it's a big thing not to say. Nime get what you're saying. It's like someone having a certain condition and not being open about it.
Yeah.
And then now because they know we are in this for tumeshikana sasa. Sasa ni unless divorce, unless you have a very good reason.
yeah.
Sasa ndio nakwambia nilijua I don't know kama hivyo ndio alisema, singekuambia before, but now because we are joint, sasa nimekuambia deal with it.
Na umejuaje? Kwani mlikuwa pamoja?
Wow. Na sio ni police case.
No, I'm just police case.
Hiyo ni police case.
Police case.
Mtu amekuchezea, amekuchezea.
Polisi watakusaidia aje?
Huyo jamaa amespend over a million, sawa?
Sinampeleka jela.
Kwa honeymoon peke yake, sijakwambia harusi.
Lakini basi atotoa milioni nyingine atengeneze huyu.
Wow.
Sisi vitu tunatengeneza.
So inamaanisha mse alikuwa anawai, nika alikuwa anajua kenye alikuwa anafanya basi.
Ama hivyo, ama hivyo. But wow.
Yeah, alikuwa anajua.
Si alikuwa anajua.
As in, ni fake, fake, fake
Okay. Hiyo ni fake basi.
Hiyo ni shida identity.
girlfriend.
That's a fake.
Lakini for girlfriends tunawaruhusu kuwe fake.
We.
Lakini for mke haturuhusu mke akuwe fake.
Lakini kuna
Okay.
Ukishafika point ya kukuwa mke, ambia tu kila, ambia mjamaa,
wasikue fake.
Ukweli hivi ndio kuko.
jumkishaza ndoa si kitu ya siku moja. Ndoa ni kitu
Kweli.
It's a lifetime.
mtapanga, mahari, kila kitu. Ambia msee, mimi niko na sehemu yako. Oh, namaanisha nini? Ama kisehemu tunafanana.
Yeah.
Walai.
Mwambie juu sasa mmeshafika, umevuka ile point ya kuwa girlfriend.
Hey. Hey.
But girlfriend, mimi hata nikipata fake girlfriends tunawaruhusu. Girlfriends kuwa as fake as you want
Hey.
Hey, lakini wasikue fake
because you have not become a wife.
Sasa watu wa break tu daily tu.
ile extent ingine.
Ndio anasema.
Daily wanaume wanalia hapa nje daily tu.
Uko na moyo.
Ndio anasema.
Moyo patia Yesu, alafu kunja wewe tembea tu bila moyo, utatubarikiwa.
Ay, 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 amen.
Hey, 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 hey.
Amen. Amen.
Mimi by the way moyo nilipea Yesu.
Amen. Amen.
Sasa huku nje tu nikipatana nao, wakitaka kuvunja maybe wanivunje mguu, wanivunje mkono, lakini moyo.
Lakini hii ulipeana.
Moyo kama wataingiza Yesu box, wamwambia ape moyo wangu.
Sakudu wetu live. Nipe hiyo yake nivunje, ni sawa, chukua.
Hey.
Okay, sawa.
Hey.
Mwanaume usinini na moyo. Wana advice mwanaume hata ukiingia kwa kitu ingia na bongo. Ni ubongo ama bongo?
Yeah.
Buruweng.
Ingia na ubongo, usiingie na moyo.
Ndio usifeel very pain.
Ni mwanamke anafaa ingie na moyo kwa hizi vitu. Hiyo pia ni topic ya siku ingine.
Yeah.
Interesting.
Hey.
Yeah, so I think tutamalizia hapo.
Imegusa watu.
For today.
Tutamalizia hapo.
Lakini fake people wako.
Bado tujamalizia.
Wako?
Hiyo.
Next time tukikuja tunakuja kwa fake relationship.
Hiyo ni bro, wewe
Juu tumekaa tu kwa fake friend.
Ala na relationship sijui.
Wacha tuongelele tu relationship. Tujue gani fake.
ukae na sasa sisi usituite, ita madema hapa wakae, mkae nao.
Sasa this time.
Inaweza flow.
Because walai, we nao. Haya sawa.
Ala na hiyo itaflow kweli.
Haya. Mtaongea.
Fake relationship.
Fake relationship. Lakini but tuache kuwa tu fake, tukue tu watu wa ukweli tu.
Be yourself. As in, it's all about identity.
Kuwa tu wewe. Kama uko na kichwa kubwa, jua tu uko na kichwa kubwa, acha tujue.
Na hizo vitu zenye tumesema za watu fake venye wako, please going forward anza kuangalia, zitumie na uzitumie nyanja zote, hata za politics.
Yeah.
Ndio tusianze kusema I did not see this coming, walituambia wakanini. You can know a fake person kwa hizo vitu zenye tumeongea hapa. So tuangalie hata kwa mtu, usiseme ati ulichezwa and the signs were there. Mbona signs zilikuwa na hukuona? Why were you not seeing? Pia wewe sharpen your eyes.
True.
Yes.
Yeah. Hadi mimi yeah, sio mimi.
I
So guys, simseme kitu ya mwisho mwisho tukiendanga.
think tumesema tu just hii mambo ya fake things, fake people. Just be yourself, be yourself. Usitry kukuwa fake because of something, at trying to fit into something, or ati you want to live venye mabeste wako wana live, ati juu mabeste wangu wako hivi so mi nataka kwa no. Just be yourself. Kama ni kujiexpress, jiexpress the way you are. Na hivyo sasa ndo hautakuwa fake. You be real, be real. Na hii topic tutaendelea nayo sasa. Next time tutakuja tuongelele relationship. Huwa napenda relationship, sijui friends, fake,
Na ubaya relationship hazimpendi.
Family, fake family.
fake family.
Fake family, by the fake family. Me
Next time.
Kwani uko na
Buda. Sawa, next time.
fake family, kuna familia fake hapa nje.
Next time. Kunazo.
Think venye tu tumesema hii topic fakeness, it's very wide, it's very wide.
Kunazo.
So next tutaongelelea maybe fake relationship, ile time ingine tuongelele fake friendship.
Family.
Venye tu ita connect na pia nyinyi mchangie by the way.
Hadi fake wife.
Wow.
See, it's okay.
Wow.
Okay. Fake wife. Yani kuna topic specifically for fake wives na fake girlfriends.
Sana sana girlfriends.
So acha tumalize hapo, but mi venye nasema just be yourself, know your identity na be real, be real. Yeah.
Yes, mi ningekwambia be yourself. Hata usi be real, be yourself. Juu pia kuna watu wako wanajua kufake kuwa real. They can really fake being real.
Kweli. Ukweli.
Yeah.
Ukweli.
So be yourself. Hauna upungufu ukiwa wewe hauna upungufu wowote. Upungufu ama weakness inaingia when you try to be someone else, because sasa unaingiza hiyo mambo ya comparison na kila kitu. You just be you. Kama you're you ina entail kukuwa mjinga, ng'ang'ana nayo. Kuna mashule utafunzwa ujinga itaisha. Kama being you ita entail kuachwa, achwa nani? Kwa sababu maybe wanakuacha si wako, ndio upate ule wako.
Ukweli. Ukweli.
Amen.
Kama being you ita entail ku nini? Kuteseka, usiteseke zaidi, usiteseke hadi to the point utake kwa mtu mwingine. Wewe teseka hadi ukuje ujielewe mwenyewe na itakuwa poa. But we be you, be you.
Kufake najua kuna hiyo pressure ya kufake, kuna maybe nini nini nini. Kwa zote zenye utaitiwa, we ng'ang'ana. Hata ukiitiwa kitu uliitiwa in a faking manner, wewe ukifika huko jipresent wewe. Wacha watu wabai wewe, wasibai huyo mtu mwingine mwenye anataka kupresent, na itakuwa poa.
Mi nitasema if you're with someone or if you love someone for what they can do and what they have, you're going to leave them for who they are. Ni kumaanisha sahi angalia, jiassess wale watu mko nao, either ni kwa biashara, either ni kwa relationship na nini. Are you there with them because you know them or because of what they can do and because of what they have? Because kama uko na mtu kwa kenye ako nacho ama kenye anaweza fanya, then it means you don't know who they are. Kuna watu wako na vitu zenye unataka na wanaishi maisha yenye unataka, but ukikuja kuwajua sio watu wenye unataka. So assess, ujue, so that usianze kusema ati oh, sijui alikuwa fake na nini na nini. Maybe pia wewe hauja take time ya kujua huyo mtu.
Maybe pia ni fake.
Wewe amekuonyesha tu vitu zenye anaweza fanya na mahali penye anaishi, but hajai kuonyesha yeye. So you try as much as possible kujua watu wenye uko nao. That is on you. Ukikuja kugongwa na mtu mwenye haujawahi uliza, ask questions. Ni vizuri kuuliza, mbona mtu akuangi hapa? Unafanyanga nini? Nakuonanga tu Sunday, Monday to Saturday unakuanga wapi? Ndio umenionyesha. Na hiyo time nyingine, mtu mwenye ako genuine na ako legit atakujibu. Mwenye hayuko genuine na hayuko legit, hiyo ni wewe. Tafakari hayo.
Yeah.
Yes.
Tafakari ya babu. Tushamaliza.
Tumemaliza. Yes. Tuonane wakati mwingine.
So kwa fake, fake, fake. Na kwani hadi nyinyi mwache kwa fake wasichana.
Hey, wasichana walikuwa.